Na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, mada yetu ya leo tutaangalia moja katika imani za wanadamu katika ulimwengu. Katika ulimwengu kuna wanadamu wengi na kuna imani nyingi za kumwelekea Mungu. Sisi Waislamu kama Waislamu tuna imani yetu ya kuamini Mungu wetu ni mmoja ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghairuhu, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu huyu hana Mungu mwingine pamoja naye katika utendaji wa uungu, na wala hakuna Mungu mwingine kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo imani aliyotufundisha Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika Jibril na kufundishwa kwa kinywa kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu wa dunia nzima. Tunapomwangalia Allah anabakia Mungu kama Mungu hivyo hivyo, na tunapomwangalia Muhammad tunajua ni Muhammad katika sifa yake ya utume na unabii na si vinginevyo. Kwa hiyo leo tutaangalia moja katika imani za ndugu zetu wa kibinadamu katika ulimwengu. Hawa nao wanaamini kwamba wao wanayo dini na wao wanaamini kwamba wana Mungu. Lakini Mungu ambao wao wanaotutangazia kwa kusikia na masikio yetu, huwa wanatangazia wana Mungu na Mungu wao anaitwa Yesu. Lakini sala la kumtambua Mungu wa haki, Mungu muumba, Mungu wa kweli, kuna sifa. Kama kuitwa Mungu, hata mtu anaweza akaamua akaitwa fulani Mungu, akajiita Mungu. Tuna kumbukumbu, hata tukisoma vitabu vyetu vya dini, hata katika Qur'ani tulishaambiwa na tulishafahamishwa kuna mtu mmoja alikuwa kabla alijitangaza akasema ana rabbukumul ala, anawaambia wale jamaa zake wa zamani, huyu ni Firauni au Farao. Aliwakusanya watu akamwambia ana rabbukumul ala, mimi ndio Mola wenu mkubwa na mtukufu, kwa sababu alizozijua mwenyewe. Kwa hiyo na watu wengine wakaamini kwamba yule ndiyo Mungu, lakini sio Mungu kweli, pamoja akajitangaza kwamba ni Mungu. Hapa nataka kufundisha, sio kila anayejitangaza ni Mungu akawa Mungu kweli, au kila ambayo tutakayekuwa tumesoma kwenye andiko tukaona andiko limesema huyu Mungu ikawa ni Mungu kweli. Kinachotakiwa ni kutafuta sifa. Je, huyu kaitwa Mungu, anazo hizo sifa za kuitwa Mungu? Hivyo tutalazimika kwanza kuzijua sifa za Mungu ni zipi. Hapo ndipo tutakapojua kwamba huyu ndio Mungu wa kweli au huyu sio Mungu wa kweli, hata kama jina lipo au hata kama watu watamwita. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, Muhammad ni mtume wa mwisho, lakini Muhammad aliambiwa nini na Mwenyezi Mungu dhidi ya imani hiyo? Na ndio maana tunatakiwa sisi tuikatae imani ambayo iko nje na mafundisho ya Mtume Muhammad na kukataa uungu wa yeyote atakayedai kuna Mungu mwingine zaidi ya Allah. Lazima tutoe dalili na sababu ya kukataa na tutoe sababu ya kumkubali yule ambaye tuliokuwa tunayo, na ndio kazi aliyotuachia tuifanye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran sura 112 aya ya kwanza na ya mwisho. Msingi wetu uko hapo, ili sikuonekana kwamba tunakataa tu kimakusudi, bali tunaongozwa na imani yetu na kitabu chetu na mtume wetu na Mungu wetu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya mwisho nasema, sema
Anaambiwa Mtume Muhammad, qul, sema,
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
wa kuabudiwa, sema waambie watu, huwa Allahu ahad, huyo Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Ndio
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
sifa ya Mungu kwamba viumbe vyote ambavyo vipo katika ulimwengu basi vinatakiwa vile viumbe vimtegemee na vimkusudie katika maombi. Yaani viumbe ndio wamtegemee Mungu, viumbe ndio wamkusudie Mungu, viumbe ndio wamuombe Mungu, viumbe ndio wamsifu Mungu. Hiyo ni moja katika sifa ya Mungu. Endelea.
kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa kumwabudu na kumuomba. Kwa hiyo Mungu ndio anatakiwa aabudiwe. Kwa hiyo ukiona kwamba kiumbe huwa anaabudiwa alafu anaambiwa huyu ndio Mungu, huyu achana naye. Lakini sifa ya kuabudiwa ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi akaabudu, Mungu hawezi akasujudu. Hizi ni sifa za Mungu. Endelea.
Hakuzaa
Kwa hiyo sifa ya Mungu ni kutozaa. Sifa ya kuzaa viumbe, wanyama, wadudu, ndege, binadamu, majini. Kwa hiyo sifa ya kuzaa ni sifa ya kiumbe na wala sio sifa ya Mungu. Ukiona Mungu anazaa, Huyo sio Mungu katika wale ya katika yule Mungu ambaye anaopaswa kuabudiwa. Kwa hiyo ni miungu ambayo wametoka katika vinywa vya wanadamu. Kwa hiyo ataaminika hivyo. Endelea.
Wala hakuzaliwa,
Kwa hiyo Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, kwa sababu anayezaliwa ni kiumbe, anazaliwa na kiumbe mwenzie. Sasa Mungu yeye hakuzaa na Mungu hakuzaliwa. Yaani huo unaokuelezea ndio Mungu anaopaswa kuabudiwa. Sasa ukiona Mungu anazaliwa na anatangazwa Mungu, jua huyo Mungu wa katika midomo, lakini sio Mungu asilia. Maliza.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na Mungu anamaliza anasema, huyo Mungu wa kweli ambaye ndiyo muumba wa mbingu na nchi hana anayefanana naye hata mmoja. Yaani yeye tunaweza kusema katika lugha zetu za ujana kwamba yeye yuko kivyake vyake na sisi tupo kivyetu vyetu. Hakuna mfano. Yaani jinsi tulivyokuwa sisi, yaani binadamu, mwanamke ana maziwa, dume lina ndevu. Mungu hawezi kuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu kwa kivyake vyake, kimpango wake na alivyo, na sisi tuko kivyetu vyetu, tunajitambua tulivyo. Kwa hiyo vile tulivyokuwa sisi, basi tujue kwamba na Mungu hayuko tulivyokuwa sisi, sio binadamu kwa kufananisha na kiumbe chochote. Haya ni mafundisho tumeambiwa sisi Waislamu kwa kupitia kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Kwa nini nimetanguliza aya hii? Nimetanguliza aya hii ili wasiokuwa Waislamu wasione kwamba Waislamu wanapinga kimakusudi. Kumbe sisi tuna mwongozo tumepewa sahihi, na huo ndio tunaoshika. Hii ilikuwa tangulizi na msingi katika hii mada. Tunafunga kidogo, tunaingia upande wa pili. Hivi Wakristo wanapoamua kusimama na kutangaza kwamba Yesu ni Mungu, mafundisho haya wanayapata wapi kwa usahihi? Kati ya mtoto na mzazi, mtoto hana ruhusa, hamfahamu mzazi isipokuwa kwa kufahamishwa na mzazi wake. Yaani mzazi ndio amfahamishe kwamba mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako. Kwa hiyo ili mwanadamu amjue Mungu, Mungu ndio awe wa kwanza kufundisha, mimi ndiyo Mungu niliyekuumba wewe. Sio mwanadamu akae atafute Mungu kwamba wewe ndio Mungu uliyeniumba. Ataonekana binadamu huyu anachekesha. Kwa hiyo ili Mungu ajulikane, kwanza Mungu mwenyewe ajitangaze. Sasa je, Wakristo wanapodai kwamba Yesu ni Mungu, wana ushahidi wa kinywa cha huyo Mungu ambao wanamwabudu, akawaambia nyinyi Wakristo, mimi Yesu ndiyo Mungu wenu, ili onekane kwamba wako sahihi katika madai hayo. Lakini hiyo sio kazi yangu kuthibitisha hivyo, ila hoja itakuja baada ya kuthibitisha kama maandiko yako, ndio tunawafanyia sasa uchunguzi. Lakini nachotaka kufanya mimi nini? Ni kuwafahamisha watu kwamba Wakristo wamekuja juzi juzi, lakini kabla ya Wakristo na Yesu wao mtangaza kuwa ni Mungu, kabla kuna manabii walitangulia. Alitangulia Nabii Musa, alitangulia kina Daudi na manabii wengine. Lakini hawa manabii wote kabla Yesu hajakuja, hakuna nabii yoyote wala mtume yoyote aliyefundisha kwamba Yesu ni Mungu, iwe kwa Kiingereza, iwe kwa Kifaransa, iwe kwa Kiswahili. Majina yote ambayo yaliyotumiwa kwa wakati ule, kwa Musa, kwa Daudi, hakuna mara popote walipolitumia neno jina Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hili jambo tumekuja kuliona limezukazuka hapa karibuni. Ndio maana tunasema kwamba hapana, huyu Yesu atakuwa Mungu kwenu katika midomo yenu, lakini katika imani thabiti, kwa imani ya Waislamu na imani ya maandiko hatutoweza kukubali. Labda tuende moja kwa moja tuangalie, je, Musa alifundisha Yesu ni Mungu au Mungu alipomtokea Musa alimfundisha yeye ni nani? 6:2 Kutoka
Kutoka 6:2 Kutoka, wale wanaosoma maandiko matakatifu na kuandika inasema, kisha Mungu akasema na Musa
6:2, fanya haraka haraka kidogo. Inasemaje? Inasemaje? Mungu akasema na Musa, ndio nabii huyo anapewa Taurati.
akamwambia, mimi ni Yehova,
Anaambia Musa, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova. Yaani Mungu anamtokea Musa, anaweza kumfahamisha mimi ni Yehova. Kwa hiyo Mungu lazima ajitambulishe kwa watu wake, na hivi ndivyo tutakapotaka baadaye, kama Wakristo atadai kwamba Yesu ni Mungu, basi Yesu lazima atamke kwamba mimi Yesu ndiyo Mungu wenu. Alafu sasa tutaangalia huyo watangaza ni Mungu wao, je, Mungu wake ulikuwaje? Endelea.
nami nalimtokea Ibrahimu na Isihaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo kumbe jina la Mwenyezi Mungu ambalo aliyomtokea Alikuwa anaitwa Yehova. Hilo ndio jina. Hakumtokea akaambia mimi ndio Yesu Kristo. Hapana. Alitokea anaitwa Yehova huyu Musa. Kwa hiyo Musa mpaka anaondoka hajui kama kuna mtu anaitwa Yesu kama ndio Mungu wala nina kitu chochote. 83:18 Zaburi.
Wajue ya kuwa uitwaye jina lako Yehova
Tunamwangalia Daudi naye anafundishaje, kwamba anafundisha Yesu ndio Mungu au anafundisha nani? Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova, eh?
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Ndio. Aambia wakujue wewe, tena sio wawili au watatu, wakujue wewe uitwaye jina lako Yehova, ndiye uliye mkuu na ndiye uliyekuwa juu ya nchi yote. Ina maana Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja, huyu ni Daudi. Lakini itabidi tujifundishe tena Qur'ani, madai yake inadai kwamba huyu Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini tumeona Musa pamoja na Daudi anafundisha Mungu ni mmoja. Lakini Qur'ani na madai imedai kwamba Qur'ani huyu Mwenyezi Mungu hana mfano, hajafanana na chochote. Kabla sijaonesha sifa ya Kristo na Mungu wao wana mfano au hawana, lakini je, Qur'ani imesema Mungu hana mfano? Musa ulifundishwa na Mungu, huyo Mungu wako wewe anaye mfano au hana? 9:14 Kutoka.
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Ndio. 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 Wapi? Takbir. Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba mimi Mungu sina mfano katika ulimwengu. Kumbe kauli hii alishaambiwa Musa na Mungu wake, ambao sio Yesu, anaitwa Yehova, kwamba waambie hakuna mfano wa mimi ulimwengu mzima, sina mfano. Hii ni kauli, lakini itabidi tuangalie tena Qur'ani iliposema hana mfano, imebakia kwa Musa peke yake? Mungu ni mmoja. Je, ilibakia kwa Muhammad na Musa peke yake na Daudi? 46:5 Isaya.
Mtanifananisha na nani?
Unaona kwamba mtu atadai kwamba Mungu ana mfano. Yaani haya mafundisho ni mafundisho ya watu waliopita kabla ya Kristo. Hao manabii wanakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad. Anasema mtanifananisha na nani nyie binadamu? Ndio,
Mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye
ndio, kunisawazisha naye katika ulimwengu na cheo changu, ndio.
na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa?
Sasa kama mtu anasema Mungu ana mfano, unatakiwa mjibu Mungu mwenyewe, waliokuja kabla ya Yesu hawajakuja. Kwa hiyo hapa tunakuja kufundishwa kwamba Yesu Mungu hana mfano ambao Yesu hajaja, tayari manabii wameshafundisha Mungu huyu. 45:5 Isaya.
45:5 Isaya.
Tunaonyesha kwanza sifa za Mungu, alafu tunabintuka upande wa pili.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi,
Unaona, narudia, mimi ni Bwana, sio sisi ni mabwana. Mimi ni Bwana, hakuna Mungu mwingine zaidi yangu mimi.
wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu.
Unaona, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Ndio la ilaha illa Allah, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah. Kauli zimenyoka hizi. Hapa Yesu hajakuja wala Kristo hajulikani kama atakuja duniani. Mafundisho sahihi haya. Leo tunapoambiwa ndugu zetu wa Kristo kwamba Yesu ni Mungu, lakini pia wanapotuhubiria tunasikia kwenye majukwaa kwamba Yesu ni Mungu, lakini katika moja ya imani zao kubwa kwamba huyo Mungu mwenyewe si mmoja, amegawanyika katika nafsi tatu. Tunawauliza nani na nani? Mungu Baba, mwingine Mungu Mwana, nani? Mungu Roho Mtakatifu. Ndio hivyo, ndio hivyo, Ndio mlipofundishwa, tumefundishwa hivyo. Lakini tuangalie imani hii ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, au nafsi tatu zimefundishwa kabla ya Yesu. 45:23 wa Isaya.
45:23 Isaya inasema, kwa nafsi yangu
Isaya inasemaje? Sasa Yesu hajakuja na Kristo hapo, Mungu anatangazwa kwa nafsi yangu, sio kwa nafsi zetu au kwa nafsi zangu, kwa nafsi yangu. Imana ngapi? Moja.
nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki.
Unaona, neno hili limetoka kinywani mwangu, sio neno hili limetoka katika vinywa vyetu, la, au vinywa vyangu, la.
Limetoka katika kinywa changu. Kwa hiyo hapa pia tunaona Yesu hajakuja, hakuna utatu mtakatifu, nafsi moja ya Mungu. Lakini pia vile vile tunakuja kuona kwamba hakuna Mungu anaitwa Kristo au Yesu wakati yeye Yesu hajakuja. Hii ni imani za watu walikuwa wametangulia. 40:28 Isaya.
40:28 Kwa wale wanaoandika inasema, je, wewe hukujua,
Isaya. Aha. Ndio. Sasa anauliza Mungu hivi, wewe hukujua?
Hukusikia?
Wewe hukusikia
Yeye Mungu wa milele,
kwamba Mungu desturi yake ya milele? Unaposikia mwenye enzi Mungu, maana yake wa tangu na tangu alikuwa yupo na ataendelea kuwapo. Hashikwi tena na jambo lingine, hashikwi na dharura wala kufa kidogo afu baadaye nashtuka niko hai. La, unaposikia milele, toka alivyokuwa ndio vile vile. Lam yataghayyar an ma kana, an ma kana wal ma yakun wal ma sayakun law kana kaifa kana yakun, ndio sifa yake hiyo. Endelea.
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii
Tena Mungu wa milele ndio. Ndio. Sasa sifa ya Mungu kutozimia,
wala hachoki,
na wala sifa ya Mungu kutochoka,
akili zake hazichunguziki.
ndio akili za Mungu hazichunguziki kwa mwanadamu. Sikiliza sifa hizi barabara, tuliza akili yako, acha upinzani usiokuwa na maana. Moto wa Mungu na unaunguza. Tuko duniani hapa, tutaenda kwake, hazifai hapa. Tumia akili yako vizuri, hakikisha imani weka pembeni, acha akili ifanye kazi. Akili ndio itakuongoza wewe kutafuta imani, lakini kwa imani mbele, akili ikiacha nyuma, utapotea, utalishwa kila unalolishwa, utakuwa unalimeza, alafu baadaye madhara yake aliyokulisha hayupo na wewe huna pa kumtafuta. Acha akili ifanye kazi, weka imani kwanza pembeni. Tunaambiwa sifa zake ndio zote ziko za namna hiyo. Sasa hebu tuache moja kwa moja hapa, hebu tuangalie sifa moja tu ya mwisho 44:24 Isaya, alafu tupinduke upande wa pili tuangalie kitu kutokana na sifa hizo, alafu tuangalie huyo anaodaiwa kuwa ni Mungu anazo.
44:24 Isaya inasema, Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi,
Inasemaje? Kwa hiyo Mungu ndiye anayeumba watu tumboni. Ukiona mtu yeyote kapitia tumboni, basi ujue kabisa kwamba huyo kaumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu.
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
Ndio. Kwa hiyo wanaofanya vitu vyote ni Mungu mmoja tu. Ndio.
nizitandaye mbingu peke yangu, niienezaye nchi.
Ndio. Ndio.
Ni nani, ni nani, ni nani aliye pamoja nami?
Sasa Mungu anauliza, nyinyi, mimi niko peke yangu. Sasa alishajua kuna watu wanasema hapana, Mungu wako watatu, wako wawili, mmoja yuko huku, mmoja kwa Mungu. Anauliza sasa nyie, nani alikuwa pamoja na Mungu? Mwenyewe anashangaa. Kwa mujibu wa mafundisho haya inaonekana na kwenda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad kwamba Mungu ni mmoja. Hayo ni mafundisho, sio maneno yangu. Nimejaribu kutumia Biblia ili watu wapate kufahamu watumizi wa Biblia. Je, Mungu tunaambiwa yeye hachoki na wala hasinzii. Je, tuangalie huyu Yesu alivyokuja. Sifa hizi zote alikuwa nazo. Mungu anaumba viumbe tumboni. Je, Yesu hakuumbwa? Ndio vitu tunavyotakiwa sisi tuweze kuviangalia. Lakini tumwangalie Yesu mwenyewe alipokuja katika ulimwengu, aliwaambia nini wanadamu baada ya kufika katika ulimwengu? 15:24 Mathayo
15
24, alipokuja katika ulimwengu.
15:24 Mathayo anasema, sikutumwa, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Aha. Ndio. Kwa yeye alipofika, ili wanadamu wasije wakapotea wakajua kwamba labda huyu kaja Mungu mwenyewe, anaambia mimi ni mtume tu, sikutumwa ila kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa yeye afahamike kwa kinywa chake, sio changu, kwamba yeye ni mtume. Sasa kama yeye ni mtume, itabidi tuangalie, kuna watu wanamuita Mungu. Je, sawa au si sawa? 4:6 Yohana.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ndio.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani.
Ndio. Aha.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Ndio.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Aha.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Subiri kidogo. Tunaona Yesu anatembea duniani, katembea kachoka kwa safari, akaenda kisimani, akamkuta mwanamke anachota maji, akamwambia mama, nipe maji ninywe. Huyu ndio Mungu wa Kristo.
Mungu tunaambiwa hachoki, lakini huyu anakuja duniani anachoka na anamuomba binadamu maji. Na maana binadamu yule asingempa maji, sijui kwamba hali ya Mungu huyu ingekuwaje. Hiyo siwezi kujua kwa sababu alikutokea. Kwa hiyo tunaona Mungu hapa amechoka. Sasa itabidi tuangalie, je, huyu Yesu alipokuja katika ulimwengu baada ya wanadamu kutaka kufikishiwa ujumbe wakati yeye keshakuwa ni mtume katumwa na Mwenyezi Mungu, itabidi tuangalie kwanza baadhi ya maandiko yanasemaje katika 3:13 Matendo ya Mitume.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Ndio, ndio, ndio. Unaona bwana, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, yaani Mungu huyo yule niliokutajia ni mwanzo, amemtukuza mtumishi wake Yesu. Kumbe yule Mungu tulomuona kule mbele, kumbe ndio aliyemwandaa kuja nani? Yesu katika ulimwengu. Alipokuja Yesu katika ulimwengu, Wakristo wakasema hapana, wewe tena sio mtume bali ni Mungu mwenyewe. Inna lillahi. Sasa hapa tunajifundisha kitu kwamba tunaona kwamba Mungu amemtukuza mtumishi wake Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mtumishi wa Yehova kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo kama mtumishi anakuwa Yesu ni mtume, na kama ni mtume anakuwa mtu kama watu wengine. Yesu, kweli wewe ni mtu kama watu wengine? Anasema ndiyo. 8:40 Yohana
Yohana 8:40 nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
anasema ndiyo. Ndiyo. Unaona? Yesu anaambia, tazama nyinyi mnatafuta kuniua mimi Yesu mtu, na sababu yenyewe mimi niwaambieni tu iliyo kweli, na hiyo kweli sio yangu, niliyosikia kwa nani? Kwa Mungu. Nyinyi mnatafuta kuniua. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu anapata habari kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa ni mtu. 23:19 23 Hesabu
Hesabu 23:19.
inasemaje?
Mungu si mtu wala si mwanadamu. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndio. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu si mtu na wala Mungu si mwanadamu. Lakini Yesu mwenyewe akasema mimi ni nani? Ni mtu. Biblia inasema Mungu si, ile sio Qur'ani ndugu zangu, ni Biblia tu. Yaani mtu ukija kupinga haya maneno, ina maana unapinga ndani ya Biblia. Unipingi mimi Maulana kama Maulana, la, sijaandika Biblia na imeandikwa mimi sipo wala babu yangu. Yaani ukipinga unapingana na vitu kama vile pale. Lakini tunamalizia 11:25 Mathayo. 25 Mathayo.
11:25. 11:25 Mathayo.
Ndio.
Kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Ndio. Subiri. Wakati ule Yesu akanyanyua macho yake tena, basi anaangalia mbinguni, anasema nakushukuru Baba. Sio baba tu hivi hivi ukadhani baba yule labda Yusufu, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Kwa hiyo Yesu anajua kuna baba, alafu baba ndio Bwana wa mbingu na nchi. Unaposikia Bwana wa mbingu na nchi, maana yake ndiyo aliumba mbingu na ndiyo aliumba dunia. Nini Yesu anafanya? Anatoa shukurani kumshukuru huyo Mungu. Wakristo sema hapana, wewe Yesu unakosea, wewe ndio Mungu mwenyewe. Inna lillahi. Sasa mafundisho haya tukiyaacha tu hivi hivi, hao watapotea, na wakipotea watakwenda motoni. Tutaulizwa, nyinyi mlikuwa mnajua, kwa nini msiwaambie? Maliza andiko.
Kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili.
Unaona, kumbe kumjua Mungu wa kweli wamefichwa wenye hekima na akili. Yaani kuna watu wanadai akili wanazo, kuna watu wana hekima wanazo, lakini wamefichwa, wanaacha kumwamini na kumjua Mungu wa kweli, tayari wao wanakuja kumshika na kumwabudu kiumbe. Inna lillahi. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, zinatosha. Sisi kama Waislamu tunachotakiwa kwamba kutumia fursa kama hizi ili kuhakikisha kwamba tunaukomboa umma wa Kristo. Wakristo kama Wakristo hawana tatizo, mimi sina ugomvi nao. Wakristo kama Wakristo hawana tatizo, kwa sababu kwanza wakielimishwa wanakaa kimya, wanasikiliza vizuri. Dakika zangu zilizokuwa nimepewa zimekwisha, na huo ni baadhi tu ya ujumbe ambao nimefikisha. Kuna dalili nyingi na aya nyingi, lakini tutosheke na hayo kutokana na muda. Wa ma alaina ila albalaghu mubin, wa aqulu qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair inshallah.
Mada ya leo, Yesu sio Mungu, ndio mada aliyotoa, na ametoa maandiko yake mengi. Sijaona anayosema Yesu sio Mungu, mimi sijaliona hilo andiko, ila katoa tu Yesu kachoka, katoa kwa wana wa Israeli, si Yesu kafanyeje? Sasa nikawa nashangaa, kwa ndo Yesu sio Mungu wa maana hiyo. Na amesema Mungu hutambuliwa kwa sifa zake, manake Mungu ana sifa zake za kujua huyu ni Mungu. Tena akasema sita ni Mungu, anakuwa ni Mungu kweli. Akajisahau, anatuambia Allah na yeye ni Mungu. Sasa nikacheka sana. Sasa huyu kijana mimi bwana. Kwa hiyo Allah akijiita Mungu kwake sawa Mungu, ila kwa wengine anakuwa sio Mungu. Mimi nikashangaa, lakini Maulana haukupasa kupanda hapa na kufundisha kujua Yesu ni Mungu, wala haina haja sana, ungeenda kuuliza hawa 12:7 Ayubu. Sikiza.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini sasa waulize hao wanyama,
Lakini sasa nenda kaulize kama wanyama, mfano kitimoto, muulize nguruwe kuhusu Yesu Mungu inakuwaje? Mfuate tambuzi.
nao watakufundisha.
Nao watakufundisha Maulana ili mjue Yesu kuwa ni Mungu. Endelea.
Na nyuni wa angani
Hata nyuni wa angani nao watakwambia we Maulana wewe.
nao watakwambia. Au nena na nchi
Au zungumza na nchi nayo itakufundisha.
nayo itakufundisha. Na hao samaki wa baharini
Jamani, hata fishi naona baharini hao samaki hao ndio watakutangazia.
watakutangazia. Katika
Jamani, katika wote hawa, katika wote hawa ni yupi asiyejua
hawa wote ni yupi asiyejua kwamba
kwamba ni mkono wa Bwana wa Kristo?
ni mkono wa Bwana ulioyafanya haya?
Haleluya! Ni mkono wa Bwana. Huyo Bwana mwenyewe ni nani? Msomaji Yohana 3 Yohana, soma hiyo.
Nipo mwalimu. Nyinyi mwanita mwalimu na Bwana,
Anasema Yesu, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana.
nyinyi mwanita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana
Ndiyo. Mwanena vema, maana mimi Yesu ndivyo nilivyo.
ndivyo nilivyo.
Wa Kristo, haleluya. Sasa waulize, sio ufundishe hapa. Asa Maulana ametoa hoja zake nyingi, anasema eti hakuna nabii yoyote wa zamani aliyemtambua Yesu, akatoa Kutoka 6:2 kwamba Musa akaambiwa na Bwana, mimi ni Yehova. Na ilitokea Ibrahimu na Isaka kama Mungu mwenye enzi, kwenye kujulikana kwa akasema kwa Mungu amesema na Musa kama yeye ni Yehova, akasema eti Musa hakumtambua Yesu. Nikajiuliza, hivi ukweli ni mwalimu au anachekesha? Unasema Musa hakumjua Yesu. Musa, msomaji, mimi namuona Yesu mwenyewe.
Nipo
Injili ya Yohana sura ya 5:46. Msikia anasemaje Yesu mwenyewe kuhusu Musa, anasema hivi.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: kwa maana
Kwa
kama mngelimwamini Musa, kama mngelimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye Musa, aliandika habari zangu.
mngemwamini Musa nyie, ndiyo na mimi, kwa maana yeye Musa alifanyaje? Anasema eti Musa hamjui Yesu. Jamani, na hapa natama kweli kweli eti mwalimu.
Kwa sababu yeye Musa, kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu.
Alifanyaje? Alifanyaje? Subiri kidogo. Habari gani? Amesema yeye ni Yehova kwa habari ya Musa. Msomaji 26:4 Isaya.
Nipo mwalimu. 26 26:4 Isaya.
4 Isaya. Ndiyo, huyo Yehova alisema na Musa, wewe hujamjua ni nani? Ndio Yesu mwenyewe. Wewe kufundisha ujue kama ndio Yesu mwenyewe Yehova. Soma hiyo.
Mtumaini Bwana,
Jamani, mtumaini Bwana.
mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana ni Yehova, mwamba wa milele.
Mtumaini Bwana siku zote. Maana Bwana Yehova ndiyo. Jamani, tunaambiwa kumbe huyu Yehova maana yake yeye ni mwamba. Maana yake mwamba ndiye Yehova. Tumwangalie huyu mwamba ambaye ni Yehova ni nani? Msomaji wa Korinto wa kwanza 10:4.
Nipo mwalimu. Wakorinto wa kwanza 10:4.
Tunaambiwa Yehova ni mwamba wa milele. Huyu mwamba nani? Soma hiyo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Wote wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho
Wote wote ndiyo.
Tumeambiwa mwamba ni Yehova, na tunaambiwa kwamba hawa ni wana wa Israeli hata kabla ya Yesu katika mwili, tunaambiwa wakaunywea mwamba wakati wa Musa. Endelea.
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule, na mwamba ule, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Kwa maana ndiyo ndiyo ulikuwa nani? Ulikuwa nani? Nani? Maskini hajui Maulana, tabia eti Yehova hajulikani jamani. Kama wewe ujifunze, sio waze kutamba tu ni mwalimu katika walimu. Unajua shida ya ndugu yangu Maulana iliyomsumbua ni moja tu, yani shida yake ni kidogo kidogo, kwamba yeye kamtazama Yesu katika jinsi ya mwili. Maandiko cha kujua na kujuaje? Msomaji 12:62 Mathayo.
Ufafanuzi.
Sema ufafanuzi wake.
Anasema hivi, mwamba wa roho kwa Paulo, mwamba huo ni kielelezo cha Kristo ambaye yuko tangu milele
Ndiyo. Mwamba wa roho. Ndiyo. Ni nini? Cha nani? Cha Kristo Yesu. Jamani, huyu Yesu Kristo yupo tangu milele, ndiyo?
na alitenda kazi katika historia ya taifa la Israeli kabla
Ndiyo. Yafanyeje? Yafanyeje?
ya kujifanya mtu.
Ndo shida Maulana hapo. Bala kufanya nini sasa na kumwangalia Yesu yule kachoka. Abona Yesu amekula. Kwa sababu gani? Baada ya kujifanya mtu, lakini angalia historia yake ya mwanzo kabla ya kuja kwa jinsi ya mwili. Na shida yake hiyo. Msomaji.
Kabla ya kujifanya mtu.
Ndiyo.
Maana Yesu aliingia katika historia yetu alipotoa mwili, lakini hata kabla kuonekana kwake hapa duniani alikuwepo na kutenda kazi, na
Maana Yesu ndiyo. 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 Alifanyeje? Alikuwepo na kutenda kazi na vyote vimefanyaje?
vyote viliumbwa kwa njia yake.
Kwa nini? Hajui Maulana maskini anatamba, hiyo sio bongo. Wakristo haleluya. Wakorintho kwanza 14 wanasema hawajui ni ngapi? 14 na ufafanuzi wake. Shafiki shafahamu alikuwa hajui. Shafiki ananiambia ngapi, namuelekeza 14 Wakorintho wa kwanza. Wakristo haleluya. Kwamba shida yake nyingine ni ipi? Kabla kuja kwenye sifa zake sasa 12:62 Mathayo. Soma kwanza hiyo.
14.
12:62 Mathayo.
Naye mtu yoyote atakayenena juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Anafanyaje? Hiyo ni Mathayo 12:62, ufafanuzi wake, shuka ufafanuzi wake sasa, ufafanuzi.
Mtu aweza kusamehewa kufuru lake
Mtu kama Maulana vile, wewe ukasamehewa, usijali utasamehewa tu Maulana. Ehe.
juu ya Yesu, kwa sababu huenda hawakuweza kutambua wazi ya kuwa Yesu, ya kuwa Yesu, ya kuwa Yesu ni Mungu.
Juu ya Yesu kwamba kwa sababu huenda Maulana kwamba nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Hakutambua Maulana, utasamehewa maana hakujua. Kwa sababu gani?
Kwa vile Yesu aonyesha hali zake nyonge za ubinadamu.
Alifanyeje? Alifanyeje? Za nini? Ndio anaanza Yesu kala sio Mungu. Yesu kachoka. Kwa sababu gani? Anaangalia hali ile ya kibinadamu. Lakini Maulana, labda tupe faida tu moja uweze kujua. Msomaji wa Filipi 2:5-6.
Nipo
Alafu sasa niingie kumfundisha. Amesema Mungu tunamjua kwa sifa zake. Sasa hii bonge ya point Maulana. Soma hiyo.
iwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, na hakuona kuwa sawa na Mungu kwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya hana utukufu,
Ndio. Ambaye ndio. Bali ndio. Subiri, tunaambiwa kwamba Yesu Kristo alijifanya kwamba hana utukufu. Ndio tendo hilo ambalo Waislamu mpaka leo wanaliangalia. Baada ya Yesu kujitoa kwamba hana utukufu, wanamwangalia, mbona Mungu kapigwa? Maana yake haiwezekani. Kwa sababu gani? Alijifanya kwamba hana utukufu. Endelea.
akatoa namna ya binadamu.
Hasa akatoa namna, akachukua mfano wa mwanadamu. Endelea.
Akatoa namna ya binadamu.
Ndio.
Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Alifanyaje? Akawa nini? Naam. Ufanuzi wake. Ndio. Ufanuzi wake msomaji.
Kitu cha kushikamana nacho,
Jamani, zingatieni kauli hii Waislamu na Wakristo, kitu
cha kushikamana nacho, si kwamba
ndio. Jamani, si kwamba huyu Kristo Yesu, si kwamba Kristo jamaa, haimaanishi kwamba Yesu kuvaa bila kibinadamu.
Kristo kwa kuutoa ubinadamu aliupoteza Mungu wake,
Jamani, Mungu haukupotea, bali Yesu alifanyeje?
bali aliuficha umungu wake, aliuficha umungu wake katika utu, katika utu.
Katika nini? Katika nini? Katika umbile la kibinadamu. Ndio. Ndio.
Hata wengi hawakumtia maanani kama Yesu ni Mungu.
Hata wengi kama nani? Ni nani? Ndio shida Maulana hiyo wa Kristo, haleluya. Kama Angalia alioficha uungu wake sasa, yeye anaangalia ule mwili, ule mwili. Lakini Maulana, hata Allah mwenyewe kwenye Qur'ani anajua kwamba Yesu ni Mungu. Leo nitakufundisha utaelewa. Narudia tena. Narudia tena. Hata Allah ndani ya Qur'ani anatambua kwamba Yesu ni Mungu. Mwenyekiti, msemaji amesema ya kwamba Mwenyezi Mungu tunamjua kwa sifa.
Alipo
Manake Mungu ajulikana kwa sifa. Manake sifa zinampa Mungu. Msomaji, nianze na Qur'ani kwanza.
nipo mwalimu,
Nimuulize Allah, unasemaje kuhusu Yesu? Sifa za Mungu anazo au hana? Qur'ani 58:7. Soma kwanza hiyo.
Qurani 58:7.
7. Ndio.
Nitasoma kitabu hiki kama kilivyoandikwa. 58:7 inasema hivi: Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini?
Ndio. Nasemaje? Je, ndio. Na nini? Subiri. Wanaamini Waislamu kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, anayezungumza mle ni Allah ndani ya Qur'ani. Anasema Allah, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua, sio ninajua. Ana endelea.
Huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyo ardhini?
Ndio.
Haupatikani mnong'ono wa watu watatu ila yeye huwa ni wanne wao.
Ila ndio. Hasemi ila mimi, anasema ila yeye Mwenyezi Mungu anakuwa ni wanne, wakiwa watatu yeye anakuwa wanne. Endelea.
Wala wanne wao,
Wala wakiwa wanne, ndio, sio mimi, ila yeye ni watano wao.
wala wanne wao, ila yeye huwa.
Endelea.
Inaishia hapo.
Subiri. Kwamba sema Allah, sifa ya Mungu pakiwa na wawili yeye ni watatu, pakiwa na watatu yeye ni wanne. Anasema yeye, hasemi mimi. Je, muhusika mwenyewe anasemaje? Anasema yeye au mimi? 18:20 Mathayo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake, kitabu chenye pumzi ya Mungu, yani Biblia.
Ndio. Ndio. Inasemaje?
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na
Kwa kuwa walipo wawili au watatu, ndio. Na mimi nani?
mimi nipo katikati yao.
Na mimi Yesu wa Kristo. Haleluya. Allah akasema sifa ya Mungu pakiwa na wawili yeye, sio mimi, yeye watatu. Anasema Yesu, jamani msisumbuke, huyo mwenye sifa hiyo ni mimi. Pakiwa na wawili au watatu, mimi nakuwa ni wanne wao. Ndio anasema anajua Yesu Mungu, ila nyinyi hamjui. Wala hajaishia hapo. Allah akaendelea akasemaje? Msomaji, Qur'ani 17:25, Sura Bani Israili, sura wana wa Israeli.
Nipo mwalimu.
Soma.
Inasema hivi, inasema Mola wenu
Ndio. Jamani sikilizeni, Mola wenu ndio.
anajua sana yaliyo nyoyoni mwenu.
We msomaji, sio ninajua.
Mola wenu anajua sana yaliyo nyoyoni mwenu.
Ndio. Afanyeje? Yaliyo nini? Nini? Subiri jamani, hii ni sifa ya Mungu ndani ya Qur'ani, kwamba sifa ya Mungu manake Mola wenu anayajua yaliyo katika nyoyo zenu. Mwenye sifa kujua manake huyo ni Mungu. Asiyejua mambo hayo manake hana sifa ya Mungu. Anasema Mola wenu anajua yaliyomo katika nyoyo zenu. Huyo mwenye kujua ni nani? Msomaji, Yohana 2:24.
Nipo mwalimu. Lakini Yesu hakujiminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote,
Lakini Yesu ndiyo, kwa kuwa yeye Yesu aliwajua wote, na kwa sababu
na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu
jamani, Yesu hakuwa na haja ya mtu.
kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye
Kwa sababu gani? Maana mwenyewe Yesu
aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
yaliyo wapi? Wa Kristo. Haleluya. Jamani, yani Qur'ani ni kama ubao, unafika sehemu naambiwa Hospitali ni kule. Wewe usikae kwenye kibao pale, sio hospitali. Umeandikiwa hospitali ni kule, maana yake fuata kile kibao. Anakuambia Allah Mola wenu, sio ninajua, anajua. Tunakuta Yesu anasema huyo Mola anayejua ni mie. Sasa ukija wewe Maulana ndio tuambie, je, hiyo sifa ni ya Mungu kweli au sio ya Mungu? Yesu sio Mungu. Mbona tu mwili 24 msomaji sasa Qur'an.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Mwenyezi Mungu Jamani, hii ni kauli ya Allah, anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Maana yake hii ni sifa ambayo ni sifa ya Mungu, kwamba huyu Mwenyezi Mungu jamani, sifa yake yeye ni nuru ya mbingu na ardhi. Na sifa ya Mungu tumwangalie mwenye sifa hiyo ni nani? Yohana 8:12.
Ai, basi Yesu akawaambia, Akasema, Mimi mimi ndimi nuru.
Yesu akamwambiaje? Akasemaje? Jamani, mimi Yesu, mimi Yesu Subiri, hasemi yeye, anasema mimi. Ehe, mimi Yesu, mimi Yesu ya nini?
Mimi mimi ndimi nuru Ya ulimwengu.
Wa Kristo, haleluya. Ndio nikasema Qur'ani inatambua sifa za uungu kwamba ni za Yesu, atumia yeye, hatumii neno mimi.
Mika
Mika 1:2. Ndio
inasema hivi, sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Jamani, hii tangazo ambalo linatolewa zamani za Nabii Mika kabla ya Yesu kuja kwa jinsi ya mwili, anasema sikilizeni enyi na kabila zote, ndio
Sikilizeni e dunia
dunia, sikilizeni, ndio na vyote vilivyomo,
na vyote vilivyomo, Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu.
Ndio yeye Bwana Ndio kwa maana angalieni, jamani, Bwana anakuja manake mahali pake kule mbinguni, anataka kuendelea naye naye Bwana atashuka, ndio atashuka
Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahala pake, naye atashuka, atashuka, na kupakanyaga mahala pa dunia palipoinuka.
Amefanyaje? Subiri sasa, Bwana shuka aje hapa duniani apakanyage. Je, akanyage bila kuwa na miguu? Au Bwana ashuke na mabawa kama malaika au hewani hewani? Haiwezekani. Maanake lazima Bwana aje akiwa na miguu ili akanyage katika ardhi hii. Wa Kristo, haleluya. Kwa kuwa Mungu wa Islamu hana uwezo wowote, yani hana uwezo wa kubadili hata kama malaika, hana uwezo huo. Yani ameganda tu kama sanamu vile, halina uwezo kwamba libadilikeje, halina uwezo huo. Lakini Mungu wa kweli uwezo huo anao, maana yeye hashindwi na jambo lolote. Kama ikiwa Jibrili aliweza kuvaa umbile la mwanadamu kumwendea Mariamu, iweje Mungu ashindwe kuvaa umbile la mwanadamu? Iweje? Maanake Jibrili ana uwezo kuliko Allah. Basi vile Jibrili mwache Allah. Wa Kristo, haleluya. Tangazo la Mika, ujio wa Bwana. Huyo Bwana akija tutamjuaje? Tukaambiwa na Isaya 5:4 Isaya. Soma hiyo.
Waambie walio na moyo wa hofu jipeni moyo.
kwamba Jamani, mlio na moyo wa hofu jipeni moyo, ndio Msiogope.
msiogope. Tazama Mungu wenu.
Jamani, tazama Mungu wenu Anakuja na kisasi Mungu wenu.
anakuja na kisasi. Na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
ndio Ehe.
Ndipo macho ya vipofu.
Subiri jamani, akishuka huyo Mungu sasa kuja kuwaokoa, macho ya vipofu yafanyaje?
Yatafumbuliwa.
Jamani, mkiona kipofu kafunguliwa macho, mjue Mungu amekuja. Ehe.
Na masikio ya viziwi
Jamani, mkiona kiziwi kafunguliwa, ujue Mungu amekuja. Ehe.
Yatazibuliwa.
Yatazibuliwa, ndio.
Ndipo mtu aliye kilema,
Jamani, mtu aliye kilema la kilema, endelea.
atarukaruka kama kulungu, Na ulimi wake aliye bubu Utaimba.
utafanyaje? Subiri jamani, hiyo ni ishara ya kwamba ujio wa Mungu ndio wenyewe. Jamani, mkiona mambo hayo, kiwete katembea, kiziwi kasikia, kipofu kaona, bubu kasema, mjue tayari Mungu aliwahi kushuka, tayari keshashuka. Alipokuja Yesu, kuna watu wa kumuelewa, wakasema hivi kweli Yesu ni Mungu yule au ikaje? 7:18 Mathayo.
Wanafunzi wa Yohana wakamleta habari za hayo yote.
Ndio.
Ndipo Yohana Alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye
Ndipo ikawaje? Ndiyo. Ndiyo. Sasa Yohana anamuuliza, hebu kamuulizeni Yesu, hivi huyu Yesu ndiye yule Mungu tuliambiwa anakuja au
au tumtazamie mwingine?
kuna Mungu mwingine anakuja baada ya kuonekana sio huyu? Hivi kweli ndio wewe au kuna mwingine? Kwa sababu gani? Alijua akija Mungu viziwi watasikia, vipofu wataona, vilema wanatembea. Ndio wewe au tumgoje mwingine? Ndio
Nao walipofika kwake walisema,
walisemaje?
Yohana Mbatizaji amemtuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Akisema
Na saa ile ile,
Sasa yeye akasema subirini, sitaki niwajibu, kwani hamkusoma kule? Akishuka Mungu wanatembea viwete, viziwi watasikia, wataona. Sasa subiri kidogo tu niwaonyeshe, ndio mtajua mimi ndiye au kuna mwingine.
na saa ile ile aliwaponya wengi wenye magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
Na saa ile ile ndiyo na misiba ndiyo. Endelea.
Ndipo
Ndipo
alipojibu akawaambia, nendeni, nendeni, nendeni mkamueleza Yohana, mkamueleza Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia.
ndiyo. Akaambiaje? Nendeni yote. Ndiyo. Kafanyaje? Maliza.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikio yanafunguliwa habari njema.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami.
Ndiyo. Wakristo, haleluya. Akatoa jamani jibu. Mnajibu kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Akatoa jibu. Alafu Maulana anasema hivi, ukija unasema kwamba ili Mungu awe Mungu mpaka lazima akajitangaze kwa watu yeye ni Mungu. Ndio niambie, ni siku gani Allah Mungu wenu amewatokea wale maswahaba wa Muhammad, jamani, mimi ndiye Mungu? Uje niambie kwa andiko gani? Umesema mwenyewe kwamba sifa ya Mungu ni lazima ajitangaze yeye kwa imani watu, mimi ndiye Mungu. Ndio tuambie wewe sasa, ni aya, subiri kidogo, ni aya gani Allah alikwenda kusema na watu, jamani, mimi Allah ndiye Mungu wenu na huyu Muhammad ndiye mtume wangu?
39.
Na ukitoa andiko kama hilo, acha kuhubiri Wakristo, haleluya. Umeongea mwenyewe, ndio sifa ya Mungu wako wewe, ili awe Mungu kweli mpaka mwenyewe azungumze na watu. Tuambia leo lini Allah kaongea na watu wakati Qur'ani nzima imepitia kwenye mdomo wa Muhammad ambaye ni mtu? Hebu tuambie hata leo Muhammad Allah alikuwa anaongea na watu, tutakuelewa Wakristo, haleluya.
Amen.
Hata baada ya kuja Mungu jinsi ya mwili, msomaji soma hiyo.
Inasema hivi, basi Mwenyezi Mungu,
Jamani, sifa nyingine anasema basi Mwenyezi Mungu.
basi Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Soma.
basi Mwenyezi Mungu akaonyesha Isaya Vezea.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupigiani mfano wa mtu mwenye mabwana wa shirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na roho asiyohusika na bwana mmoja tu.
Ndiyo. Ndiyo. Wehe. Na nani? Ndiyo. Na mmoja. Ndiyo.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je?
Alhamdulillah.
Jamani, Allah anasema alhamdulillah, yani Allah anamshukuru Mungu wake.
Lakini wengi wao hawajui.
Lakini wengi wao hawajui.
Basi basi basi, shughulika, shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Basi basi basi, shughulika shughulika na huyo wa Kristo. Haleluya. Tunaambiwa na Allah, shughulika na Bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Huyu Bwana ni nani? Msomaji, rudia Yohana.
Nipo.
Soma tu Yohana, irudie.
Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ndiyo. Mwanena vema. Maana hivyo jamani, Waislamu njoni kwa Yesu kwambia Allah, huyo ndo Bwana wenu mmoja tu Mungu. Mwacheni huyo. Msomaji, Yohana 1:14 ufafanuzi wake, nataka kuisahau hiyo.
Nipo mwalimu.
Nzuri sana hiyo.
Yohana,
1:14 na ufafanuzi wake. Hiyo hadithi yake.
nitaisoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake.
Soma hiyo. Jamani, Maulana akija Maulana hapa.
Kitabu cha
Subiri kidogo msomaji. Maulana hoja yake yote anazungumzia habari za Yesu, anauangalia ule mwili. Hata akija hapa Yesu kala, anauangalia mwili. Soma hiyo.
ufafanuzi wako moja kwa moja.
Anza aya kwanza.
Yohana 1:14.
14 ndiyo.
Inasema hivi, naye neno alifanyika mwili.
Naye neno Subiri, subiri. Kwamba huyu neno alikuwa ni Mungu, tunaambiwa neno akafanyika mwili. Kwa maana gani? Ufafanuzi wake msomaji.
Inasema hivi, Hapa Hapa una maana ya mtu na hali yake dhaifu na mwenye kufa.
Ndio. Hapa. Ndio. Ndio. Endelea.
Katika kujifanya neno,
Jamani, katika kujifanya neno, Ndio.
katika kujifanya neno la Mungu kuwa mtu, Mungu anaanzisha uwepo wake
Mungu Jamani, Mungu anaanzisha uwepo wake wa pekee Ndio.
wa pekee katika Agano la Kale. Mungu alikaa kwa namna isiyoonekana.
Mungu nini? Subiri jamani, zamani kwa mambo kama isiweze kuonekana, kwa maana hakuna aliyemwona Mungu katika, kwa sababu Mungu ni roho.
Na ya kuto kumkaribia hemani au hekaluni.
Ndio. Ndio. Subiri kidogo, wanashangilia. Sasa
Mungu alikuwapo kwa namna ya kiroho,
Mungu ndio kwa namna ya kiroho zamani, Torati, ndio.
katika Torati, katika Torati, Katika kujifanya mtu,
Mungu
Mungu yuko binafsi na watu Na watu Waweza kumgusa.
ndio wafanyaje? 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 Wakristo, haleluya. Hawashangilii tena. Jamani, zamani katika Agano la Kale, maana yake Mungu katika roho, maana yake sikuweza kumuona. Agano Jipya amekuja kwa jinsi ya mwili, watu wakamuona. Msomaji kivipi msomaji?
Nilipo.
Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
Ndio. Nani huyo?
Na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
Nani huyo?
Na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
Nani?
Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nani? Nani? Wa Kristo, haleluya. Unajiuliza ndugu yangu, Soma na hiyo.
Rumi 9:5. Rumi 9:5.
Ndio.
Ambao mababu ni wao.
Ndio.
Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndio.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Nani huyo?
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Maliza.
Mungu.
Ndio.
Mungu.
Maliza.
Mwenye kuhimidiwa.
Nini?
Milele. Milele.
Nini?
Amina.
Wa Kristo, haleluya. Jamani, Yesu Kristo manake ni Mungu tunayemhimidi milele. Amen. Nimetoa sifa za Mungu ndani ya Qur'an. Nimeona hapa njoo jamani, sifa hizi sio za Mungu, asiwe Mungu Yesu. Nimetoa sifa karibu 5 kwamba Allah anasema jamani, kwa sifa hizi Yesu anastahili kuitwa Mungu. Kwa kijana jamani, kwa mujibu wa andiko hili hapa Allah alikosea, hii sifa sio ya Mungu, ili Yesu asiwe Mungu. Haleluya.
Amen. Mhubiri 5:2. Bwana anaandika inasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako.
Haya maneno ya ujinga kwa kinywa chako usiseme ukija hapa. Unaona bwana, endelea.
Wala moyo wako.
Rudia tena.
Wala moyo wako.
Wala tena.
Wala moyo wako.
Wala moyo wako Abeli.
Usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
Mambo ya Mungu taratibu, haina haja kukimbilia. Wewe hujui habari za Mungu, tuachie sisi. Endelea.
Kwa maana Mungu yuko mbinguni.
Ndio. Ndio. Mungu yuko mbinguni Abeli. Na wewe Na wewe uko chini.
upo chini. Kwa hiyo maneno yako Na yawe machache.
ndio eweje? Maneno yako machache, sio maneno mengi yanakuvuruga. Ndugu zangu, huyu jamaa akashindwa kwanza kutoa andiko kwamba Yesu anasema mimi ni Mungu. Lakini kitu cha kushangaza akasema hapana, Mungu alikuwa kawaida yake alikuwa juu, Yesu akabadilika akaja duniani, akaja mtu. Angekuja Mungu mwenyewe tungekimbia. Huyu anachekesha, sijui anasoma Biblia ya wapi, mwalimu wake sijui nani, kanisa halijulikani. 1:17 Yakobo, tufute maneno hayo. Unadanganya watu. Yaani Mungu abadilike kama Mungu, alafu anatoka anakuja binadamu, anakaa na watu wanamkimbiza, anakufa, anarudi tena. Wewe vipi? Mungu hakutaki sisi.
Yakobo.
Unaona kwa Mungu mabadiliko. Yakobo 1:17.
Yakobo 1:17 inasema.
Dakika 10 nataka nifanye vitu vya maana.
1:17. Kila kutoa kuliko kwema.
Ndio.
Na kila kitoacho kilicho kamili.
Ndio.
Kutoka juu.
Ndio.
Kushuka kwa Baba wa mianga.
Ndio.
Kwake hakuna kubadilika badilika.
Kwa Mungu hakuna kubadilika badilika wala
kivuli cha kugeuka.
Geuka.
Takbir! Wewe Mungu wako mabadiliko bakia naye. Lakini sisi Mungu wa tangu na tangu tunaendelea naye. Yaani Mungu jamani anabadilika. Yaani anakaa mbinguni anasema na binadamu hawanielewi, ngoja niende mimi mwenyewe. Anakaa hawajamuelewa, wamemtimua, wameenda kumuua pale msalabani, kakimbia tena. Kuna faida kuja Mungu hapa? Sasa Mungu kama wewe sio wa nini? Alafu huyu muongo anasemaje? Yeye katoa aya kwenye Qur'ani kwamba Qur'ani inamtambua Yesu ni Mungu. Huyu ana machekesho huyu. Alafu asemaje? Yesu ndio anajua kila kitu, Yesu anajua kila kitu, Mungu ndio anajua kila kitu. Yesu anajua kila kitu. 24:36 Mathayo.
Walakini habari ya saa ile,
Ndio Mungu ndio anaumba binadamu na Mungu ndio anawahukumu watu siku ya siku. Lazima ajue siku ya siku. Anasema habari ya saa ile na siku ile ndio.
walakini habari ya siku ile na saa ile,
Yaani habari ya siku ya kiyama, ya siku ile ambayo imefichwa na saa ile ndio.
hakuna aijuae,
Hakuna anayejua.
hata malaika walio mbinguni, wala mwana,
Malaika wa mbinguni hawajui, wala Yesu mwenyewe hajui, Takbir!
ila Baba peke yake.
Wewe unakuwa Mungu wa mabadiliko. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hajui. Wewe unakuja hapa unatuambia Yesu Mungu. Yaani kwa maneno hayo Abeli utapata Muislamu kwa vichekesho hivyo. Sio hivyo tu. Mungu gani anakuwa hajui kila kitu? Itabidi tumfahamishe 21:18 Mathayo.
21:18 Mathayo.
Yaani Mungu hajui. Yaani mbinguni hajui mpaka duniani hajui.
Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini,
Ndio. Angalia Mungu wa Kristo anaamka asubuhi anaenda mjini, ndio?
aliona njaa,
Yaani Mungu wa Kristo anaona njaa. Sasa anaandaa mazingira kula viumbe wake. Endelea.
akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akauambia, yasipatikane matunda kwako.
Angalia, yaani kapatwa na hasira. Yaani mti kaumba mwenyewe, njaa ya kwake, anakwenda yule mtu anajua kuna matunda, anakwenda hajaona matunda, sasa wewe mtu usipatikane tena matunda kwako. Yaani anaonea hasira mtu, wewe ndio Mungu sema tu. Wewe kuwa na matunda mimi nile. Kwa hiyo duniani hajui na wala mbinguni hajui. Lakini hapa sasa nikufahamishe, wewe kama unamwabudu Yesu wa Kristo wenzio, mmepotea. Na maandiko yote ndugu zangu waliotoa sio Mungu anasema, kayatoa kwa Paulo, kayatoa kwa Petro. Na kigezo kikubwa anasema eti Yesu kaitwa Bwana, akiitwa Bwana ndio Mungu. Wewe unachekesha wewe. Petro 3:6. Yaani akiitwa Bwana na kwa Mungu, kubali na Mungu huyo. Petro Abeli mwanafunzi wangu, unatakiwa ukae chini. Petro chama huko kwenu niambia kwa Waislamu. Petro 3, ili neno Bwana Bwana sio nalitumia mimi nikiwepo. 3:6.
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu,
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, asemeni na wewe Ibrahimu Mungu.
akamwita Bwana.
Asema sasa Kristo si vipi? Alafu niambie walimu mpaka huyo. Yaani wa Kristo mtihani. Yaani mimi ndo niache Uislamu kwa sababu ya maneno yale. Yesu, kuna watu wanakuabudu duniani, wanasema wewe ndio Mungu, wanamwacha Allah wanakuabudu wewe. Yesu kwa kinywa chako unasemaje? 7:15 Mathayo.
Mathayo 15:7.
15:7.
15:7 Mathayo inasema, enyi wanafiki, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Yaani mimi leo hapa ninachofanya, rudia sikie. Nyie wanafiki nyinyi, Isaya alitabiri kwa habari za Wakristo akasemaje?
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa hawa. No, yani wale Wakristo Yesu anamheshimu kwa midomo kabisa.
ila mioyo yao iko mbali nami, waniabudu bure,
Mioyo ya wale iko mbali kabisa nao. Lakini wewe watu kutoka kanisani sasa tukaabudu bure bure.
wakifundisha mafundisho maagizo ya wanadamu.
Yaliyo takbir. Kwa hiyo Petro mafundisho anasema Yesu Mungu, Yesu Petro binadamu, Paulo binadamu. Tunamuuliza Paulo, Paulo amefundisha Yesu Mungu vipi? Rumi 3:7, mkweli au muongo?
Warumi 3:7.
Inasemaje?
Ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihiri utukufu wake,
Yaani wewe umekuja umefanya operation umepasua, mimi nakuja kushona. Twende kazi.
ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihiri utukufu wake,
Paulo mwenyewe anakutangazieni Yesu Mungu, anasema ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu
kwa sababu ya uongo wangu.
takbir. Kwa hiyo Paulo muongo, kamfundisheni Yesu Mungu na Wakristo mkashika uongo wa Paulo na kila Mkristo Yesu Mungu. Watachomwa vibaya hapo bila kwambia. Na wewe Abeli ukiniona siku ya kiyama mimi naingia katika uzima wa milele, usiniangalie tukuonea huruma. Zunguka huko na Danieli. Sasa tunamuuliza Yesu, Yesu Mungu ni nani? Wakristo wanakuita wewe ni Mungu, Mungu ni nani? 27 45 Mathayo 45.
27 27 45
Yaani hapo tumetupwa vitu tu waka waka, kuna marembo ya maneno.
27:45 anasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani?
Anasemaje? Ndio. Ndio. Yesu Mungu wa Kristo kakamatwa na binadamu wenzake, anatiwa katika msalaba, amewekwa katika msalaba. Binadamu anamwangalia. Wayahudi aliwaumba, yani kwa imani yake, yani Mungu anatoa kibano na viumbe wake. Yani Wakristo mtihani nyinyi. Endelea.
Nani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Takbir. Yani Mungu anachezea kibano kwa viumbe aliowaumba. Anaambia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha Mungu wangu? Yaani huyo Mungu angesema hivi, Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, wewe baba vipi, mbona tunaachana? Lakini yeye mtu tu. Yesu ulipokuja hapa duniani, alafu ulipokuwa unataka kuondoka, ulienda kwenye ufalme wako kama aliposema, au unakwenda kwa nani? 20:17 Yohana.
20:17 Yohana.
Nyewe kwenye ngonjera, mimi nakuulizeni maandiko. Yaani wala Kristo.
Usinishike, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Rudia. Ndio. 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 Aha. Ndio. Takbir! Takbir! Waislamu rasura. Tunawafundisha, tuwafundishe. Wanafunzi sio wanafunzi. Mimi mwalimu wao au sio? Tutakutana kwenye maswali. Salamu alaykum.
Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Moja kwa moja napenda kurejesha microphone kwa mwenyekiti mwenza.
Wakristo, haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua nimecheka, nilifikiri kwamba kijana sema bwana, ile Qur'ani sifa za Mungu Abeli umeongopa, lakini hajapita hata moja, amekimbia sehemu nyingine. Maana sawa, kumbe ni kweli. Wakristo, haleluya.
Amen.
Nimetoa sifa za Mungu Qur'ani, hajapita kabisa. Amesema bwana, kwenda kubali, lakini naendelea kuangalia mwili. Akasema kwamba eti kile anaitwa Bwana basi aitwe. Akatoa mfano wa Ibrahimu kwa sala kwamba Ibrahimu kaitwa Bwana. Je, huyu na yeye ni Mungu? Maulana rafiki yangu, ngoja mwenzako mmoja kutoa ile nikamuua nalo. Jamani, Ibrahim ni Bwana, mimi ni Bwana na wewe ni Bwana, lakini mimi sio Mungu na wewe sio Mungu. Shangilieni kidogo hapo. Vizuri. Narudia tena, mimi ni Bwana, wewe ni Bwana na Ibrahim ni Bwana. Lakini je, tunaposema Yesu yeye ni Bwana, maana gani? Msomaji, Ufunuo 17:14, Ufunuo soma hapo.
Nipo. Ufunuo 17.
17:14, na hii pia mshangie na yenyewe, na hii pia mshangie na yenyewe pia, soma hiyo. Na Yesu ni Bwana, wewe ni Bwana, Ibrahim ni Bwana.
Inasema hivi.
Soma hiyo.
Hawa wanafanya vita na mwana-kondoo,
Ndio. Jamani, mwana-kondoo ni Yesu, endelea.
na mwana-kondoo atawashinda, kwa maana
Ambaye ni Yesu ndio atawashinda. Yesu ndio. Kwa maana yeye Yesu ni nani?
yeye ni Bwana wa mabwana.
Wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Sasa mbona washangilie? Rudia, rudia na hiyo.
Inasema hivi, kwa maana
Kwa maana yeye ni nani?
yeye ni Bwana wa mabwana.
Ni nani? Wa nani? Jamani, Yesu yeye ni Bwana wa mabwana. Kwa kiwa na Bwana, Yesu yeye ndio Bwana wa wote wa Kristo. Haleluya. Hilo washangilie. Akatoa andiko zuri kama Mungu wako yuko mbinguni. Nikasema Maulana, nashukuru sana andiko hilo bwana. 5:2 Mhubiri. Kama Bwana Abeli, wewe uko chini, Mungu yuko wapi? Jamani, Yesu yuko wapi? Jamani, kabrini bana, kama Muhammad, acheni masiala nyie. Jamani, Yesu yuko wapi jamani? Wa Kristo, haleluya. Msomaji.
Nipo.
Msomaji.
Nipo.
Matendo ya Mitume 29, soma hiyo.
Ngapi?
Matendo ya Mitume 29:13, Matendo ya Mitume.
Inasema hivi. Inasema, mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliiona nuru inatoka mbinguni.
Ndio. Mfalme. Ndipo wakati wa dhuhuri njiani. Ndio. Wapi msomaji?
Ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote, tukaanguka nchi sote.
Ndiyo. Kutoka mbinguni, ndiyo. Ndiyo.
Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Ndiyo. Huko mbinguni, ndiyo. Sauli, Sauli, unaniudhi?
Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
Kutoka mbinguni, ndiyo.
Nami nikasema, wewe unani Bwana?
Nani Bwana kutoka mbinguni? Nani wewe Bwana? Ndiyo.
Bwana
Akaniambiaje?
akaniambia, mimi Yesu.
Akaniambiaje? Nani? Wakristo, haleluya. Anasema mwenyewe Mungu yuko mbinguni. Ila shida Maulana alipokuja hapa akatoa maandiko kama 4, wakashangilia Waislamu. Andiko la kwanza ni lipi?
27:17.
Subiri, acha kwanza hiyo. Akasema kwamba eti Yesu anasema kwa habari ya kiyama hakuna ajuae, malaika walio mbinguni wala mwana ila peke yake. Wakashangilia kajuza, da, leo Waislamu wanakubali Yesu ni Bwana. Hii imepiga hatua nyingine. Wakristo, haleluya. Wakashangilia kwamba mwana ajui, da, leo imepiga hatua kwamba Yesu ni mwana. Baba anayejua umetuambia baba ni nani? Akasema baba ni mkuu kuliko mimi. Wakashangilia, mimi nikacheka.
Msomaji nisomee Yohana 17 mstari wa 5. Nataka nijue unamuelewa vizuri Yesu ama nipige makusudi.
Mathayo 17, Yohana 17:3.
Yohana 17.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu anasema endapo mtu unahitaji uzima wa milele, wajue jambo hili kwamba kuna Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo ndiye aliyemtuma. Maneno haya aliyozungumza Yesu ni ya kweli au kadanganya? Maneno haya kwa mujibu wa andiko hili kasema kweli au kadanganya? Yesu amesema na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyenituma. Kwa mujibu wa maneno haya na aya hii, Yesu kasema kweli au kadanganya? Wa salamu alaykum.
Napenda kusahihisha kwanza. Kwanza subiri hapo hapo, mhadhiri uliuliza hili swali. Mada yetu ya leo tunazungumzia uungu wa Yesu. Utakapouliza swali kwamba Yesu kasema kweli au kasema uongo, nafikiri hili litakuwa ni swali la mada nyingine, kwamba katika mazungumzo aliyozungumza Yesu yanakuwa ya kweli au si ya kweli. Hoja tunaojadili, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Kwa hiyo swali lako lijengeke katika misingi ya kuonyesha kupitia hayo maneno ya kweli yanakuwaje, kuna mahusiano gani baina ya Yesu kuwa Mungu au kutokuwa Mungu. Lakini ukiliacha hivyo, tutajadili vitu vingine nje ya somo husika. Kwa hiyo lipange swali lako vizuri.
Swali liko vizuri kabisa. Yesu anasema kuna Mungu wa pekee na wa kweli. Ndugu zetu wa Kristo wanadai Yesu ndio Mungu mwenyewe. Sasa ukweli huu uko wapi? Kweli Yesu ni Mungu au kuna Mungu mwingine ambaye ni wa kweli?
Hilo sasa ndio umelijibu sawa sawa, umeliuliza sawa sawa. Mara kwanza unataka kutuchanganya. Mwenyekiti mwenza.
Wakristo, haleluya. Sasa nianze kujibu mwenyekiti, nitamalizia na wa kwanza aliyeuliza swali. Anachouliza kwamba na haya Yesu kama katuma ni ya kweli au si ya kweli. Nafikiri wakati mwalimu anafundisha yawezekana alikuwa hayupo au binadamu amesahau. Mwalimu alisema hivi, Yesu aliongea maneno yanayoonekana kwamba anamlenga Mungu mwingine. Aliongea maneno yale kivipi? Kwa sababu alikuwa katika mwili. Mfano, msomaji, Filipi 2:5.
Ndipo iwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
Ndio. Yesu alikuwa katika roho, Mungu ni roho. Yesu toka dunia imeumba alikuwa katika roho, alikuwa hajawahi kuonekana. Aha.
ambaye hapo mwanzo alikuwa namna ya Mungu, na kuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushindana nacho,
Ndio. Yesu hakuona ukaa kwenye ile roho ni kitu cha kung'ang'ania wakati watu wa Mozambiki wanakufa dhambini. Akafanya nini?
bali alijifanya hana utukufu,
Sikilizeni kama fahamu Kiswahili, alijifanya hana utukufu, lakini utukufu hana, kajifanya hana utukufu.
akatoa namna utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza.
Ndio. Unaona, subiri. Yesu alitoa umbo la mwanadamu na tena alipoonekana na umbo kama, sikiliza, si mwanadamu yeye, kama mwanadamu alinyenyekea. Aliponyenyekea katika mwili ndipo akaongea maneno hayo.
Kwa maneno hayo Yesu aliongea kwenye mwili ni ya kweli, lakini yeye ni nani hasa katika roho? 14:6-7. Usisinzie, mwenyekiti yupo wawili hapo. Baadaye msirukeruke wakati kinyume. Soma.
Ufafanuzi.
Yesu ni Mungu, aliongea maneno hayo katika mwili. Na maneno hayo aliyaongea kana kwamba anamlenga Mungu mwingine, lakini ni Yesu yeye mwenyewe. Kivipi kwenye roho anasemaje Yesu? Soma hapo 14:6-7.
Kama mngalijua mimi,
Yesu anasema kama mngelinijua mimi.
mngalimjua na Baba.
Na mwalimu wa Kiislamu unaona alikubali kwamba Baba ni Mungu kibibilia, alikubali. Yesu anasema mngelinijua mimi, mngelimjua na Mungu.
Tangu sasa mnamjua na tena mmemuona.
Yesu anasema huyo Mungu tangu sasa, huyo Mungu mnamjua tena mmemuona. Mwanafunzi mmoja akaangalia, Yesu umesema tumemjua Mungu tena tumemuona. Mimi nimehesabu huko Yesu si 12, jumla 13. Huyu Mungu wa 14 yuko wapi na mimi simuoni?
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha.
Tuonyeshe Mungu yatosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa nawe hizi siku zote, wewe usinijue Filipo?
Yaani Filipo ni usinijue Filipo, naye Filipo kumbuka alihitaji aonyeshe Mungu. Yesu anashangaa, nimekuwa nawe usinijue Filipo, asimjue kuwa ndio nani? Jibu liko wazi. Ndiye Mungu mwenyewe. Maliza.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aliyeniona mimi amemuona Mungu. Maliza.
Basi wasemaje tuonyeshe Baba?
Wasemaje tuonyeshe Mungu wakati ni mimi mwenyewe Filipo vipi? Wa Kristo, haleluya. Kwa Yesu aliongea maneno yale katika mwili. Yale maneno ni ya kweli, aliongea katika mwili, lakini katika roho Yesu ni Mungu. Narudia hapo. Msomaji, mwalimu wa Kiislamu alisema tumwache Mungu wetu wa kweli Yesu, tumfuate Allah ndiye Mungu wa kweli.
Nipo.
Allah anaweza kuwa Mungu wa kweli, nani kakuambia? Twende kwenye Sahih Bukhari juzuu ya 9 hadithi namba 245. Tumuone Mungu wako yukoje. Huyo tunayemfuata haraka haraka.
Hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Mtume amesema Jehanamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza mpaka Allah atakapoweka humo unyayo wake, na hapo itasema kati kati, inatosha, inatosha.
Ndio. Nini? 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 Asante. Tunaona kumbe Mungu aliyesema tumfuate ni Allah, anasema mwisho wake ataingia jehanamu ya moto, na akishaingia Allah jehanamu itasema mimi sasa kwa Allah ameingia, nimejaa, nimejaa. Ile jehanamu inafunga milango. Hatuwezi kumwacha Mungu wa kweli Yesu tukamfuata Allah ambaye mwisho wake ni jehanamu ya moto. Wa Kristo, haleluya. Na ukiwaambia Waislamu sema unajua Allah aliweka unyayo mguu, ule unyayo maana yake ni uweza wake. Uweza wa Mungu ndiye Mungu mwenyewe, kaingia motoni. Unaposikia mamlaka ya serikali ndio serikali yenyewe. Bwana Yesu na asifiwe. Nafikiri mwenyekiti swali kama alikuwa hajaeleweka mwanzo ameliuliza vizuri sana kwamba kwa mujibu wa 57:3 Qur'ani Allah anasema sifa ya Mungu yeye ni wasiri na ni wadhahiri. Maana yake si ni kuonekana, si ni kutokuonekana. Akajenga swali mwalimu, ili Allah awe ni mkweli asiwe muongo. Huyu Mungu ambaye aliwahi kuwa wadhahiri kuonekana na ambaye pia amewahi kuwa asiri haonekani, ni nani kama sio Yesu? Atajwa pale ni mwarobaini Mungu yule. Ni nani huyu Mungu anayemtaja Allah hapa kwamba aliwahi kuonekana na kuna kipindi haonekani?
Haya mwalimu.
Huyu Mungu anaitwa na Allah ni nani?
Mwenyekiti, limeeleweka.
Aya, lete majibu sasa.
Tutaanza kuvaa jezi hapa sisi wenyewe sasa tutakuwa tumevuruga. Tuachie wahadhiri wapambane, mimi tusimamie.
Aya, dakika 5.
Shafi Shomari.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Jamaa anasema siri na dhahiri, yani kuonekana na kutoonekana, lakini kwenye Qur'ani hamna neno hilo, kuna siri na dhahiri. Lakini yeye kwa sababu anajua sana, anafundisha lugha kuonekana na kutoonekana, kuonekana na kutoonekana, hiyo maneno yako. Lakini ukisikia siri na dhahiri, Biblia inasemaje? Rumi 1:18. Ngoja nikupeleke shule kwanza.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Ndiyo, kwa maana adhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni.
juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao,
Ndiyo, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri. Hiyo ndio itaja hiyo.
Dhahiri yanaonekana mambo ya Mungu dhahiri. Endelea.
Kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika.
Ndiyo. Takbir. Hiyo ndiyo maana ya dhahiri na ya siri. Wewe umechomeka, umesema dhahiri kuonekana, siri kutoonekana. Mswalieni Mtume. Wananishangilia, wameelewa maskini ya Mungu.
Tumeshaelewa.
Alafu akasema Shadraka akasema Yesu akachukuliwa juu mbinguni. Kasema hajasema? Akasema kwa hiyo Yesu yuko mbinguni na mimi namfuata huko huko mbinguni huko. We Yesu uko mbinguni, we unaambiwa uko mbinguni, uko kwako. Kwani uko na nani huko? 7:54 Matendo, tumfuate huko huko.
7:54. 7:54 Matendo ya Mitume tunamfuata.
Ndiyo.
Basi waliposikia maneno hayo
Basi waliposikia maneno hayo, ndiyo, ndiyo,
wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Stefano akijaa Roho Mtakatifu kutizama wapi?
akakaza macho yake akitizama mbinguni,
Tunamchungulia mbinguni uliposema yupo Yesu, huko huko tunamchungulia. Ehe, Stefano mbinguni akauona utukufu wa Mungu, akamuona Yesu akisimama
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
wa nani? Allah. Wanashangilia Waislamu, takbir! Ali, rudia hiyo tamu, hiyo tamu.
Wakamwona Yesu
Sikilizeni Wakristo, sikilizeni, rudia.
akitizama mbinguni,
Jamani, anatazama wapi? Na mbinguni tumeambiwa ndio yuko nani? Endelea.
akauona utukufu wa Mungu
Kwa hiyo kwanza kauona utukufu wa nani? Uko wapi? Endelea.
na Yesu
Kisha akamwona nani? Yuko wapi? Endelea.
akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Yesu kasimama mkono wa kuume wa nani? Kwa hiyo Yesu kasimama na nani? Kwa hiyo kuna Yesu na nani? Kwa hiyo Yesu sio nani?
Sallallahu ala Muhammad. Takbir! Takbir! Naomba tutulie Waislamu, tuendelee.
Waislamu raha sio raha. Yaani wale wakielewa wanashangilia. Yaani takbir. Yaani niliposema Yesu kasimama na Mungu akashangilia. Takbir. Raha sio raha. Ndugu zangu, kohoa kidogo. Takbir.
Hebu wao nisoma Fifi 2:5 mpaka 9. 2:5 mpaka 9.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Ndio? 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 Ndio?
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akamtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Rudia hapo.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Hapa nimetoka kabisa. Kumbe Yesu Mungu alafu kaadhimishwa na Mungu. Mungu gani? Huyu Mungu alikuwa namna ya binadamu akaadhimishwa na Mungu. Inaonekana Yesu alikuwa Mungu feki. 17:3. Ndio maana Yesu akasema
Na uzima wa milele ndio huu, wa Kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Yesu anasema kuna Mungu wa pekee na wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na huyu Yesu mnadai kuwa Mungu ndio katumwa na huyo Mungu wa kweli. Sasa mimi nashangaa huyu Mungu wa kweli wanamuhitaji hawa? Hawa ni sababu yao. Maana Yesu sasa kuna Mungu wa kweli wa pekee. Huyo Mungu wa kweli ndiye akanituma. Maneno haya ya kweli kwamba Yesu katumwa na Mungu wa kweli? Nataka majibu.
Mwenyekiti mwenza.
Na Meda nenda akafanye finishing ya nyumba.
Wakristo, haleluya. Mwalimu mwanafunzi wangu ana usumbufu. Yeye anasema nimeelewa Yesu aliongea katika mwili, lakini bado zidi kunifahamisha. Narudia kufahamisha ni kwanza mwalimu. Yesu aliongea maneno yale katika mwili, nimekujibu vizuri sana. Kwa nini katika mwili baada ya kuvaa mwili? Ila katika roho nikasema aliongea maneno kana kwamba namlenga Mungu mwingine, lakini nikasema alikuwa mlengi mwingine, aliongea vile katika mwili. Mfano tu, Waislamu wanaamini Allah ni Mungu, 91:2-3 msomaji.
Na hapa
Huyo ni Allah anasemaje?
Na hapa kwa jua na kwa mwangaza wake na kwa mwezi unapoliandama na kwa mchana unapodhihirisha na kwa usiku unapolifunika na kwa mbingu na kwa aliyozijenga.
Naam. Ndio. Ndio. Umeona huyo Allah? Allah anasema na hapa kwa mbingu na aliyezijenga. Swali, atakuwa mjengaji? Ni Allah na hapa kwa mbingu, ni Mungu wenu Allah, na hapa kwa mbingu na aliyezijenga. Na mimi nitajenga swali, kama Allah ni Mungu, anaapa kwa Mungu yupi aliyejenga mbingu kajenga yeye? Wakristo, haleluya. Nimetoa haya kwa fungua akili muelewe. Bwana Yesu na asifiwe. Hapo funika. Nikasema Yesu aliongea katika mwili, lakini Yesu yeye ni nani? Tito 2:13.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Unaona maneno haya? Andiko la pili Rumi 9:5.
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndio. Ndio.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Naam.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Naam.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio. Nini?
Amina.
Wakristo, haleluya. Akija mwalimu wa Kiislamu, Waislamu sikilizeni, atoe andiko liseme Yesu sio Mungu wa kweli, alafu ajajenge swali. Jamani ye, mbona Yesu mwenyewe katamka kwa kinywa chake, mimi Yesu sio Mungu wa kweli. Nyinyi kusema Yesu Mungu wa kweli mnapata wapi? Aje atoe aya Yesu aseme mimi Yesu sio Mungu wa kweli, full stop. Aje atoe. Wakristo, haleluya. Akasema tumwache Yesu, kasema mwalimu wao mwanzo kupeleka mada tumfuate Allah. Tukasema hatuwezi kumfuata Allah, kwanza anaishia motoni. Pili tumwangalie Allah usoni kaandikwa nini? Twende kwenye hadithi Sahih Bukhari ile juzuu ya 8 hadithi namba 654. Tuone kwamba Mungu wao kaandikwa nini. Tumfuateje? Tumwache Yesu Mungu wa kweli? Huyo Allah sio Mungu wa kweli, nyie mtakufa. Njooni kwa Yesu mpate uzima wa milele. Mkikataa mauti anawasubiri. Wakristo, haleluya. Soma haraka hiyo.
Hadithi ya Anasi amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewadhaharisha watu wake, na mwenye jicho moja mlongo.
Ndio. Ndio. Naam.
Eleweni kuwa yeye ana jicho moja.
Ndio. Hapa kuna mawili, anasema kuna Dajjal. Dajjal ana jicho moja na ni mlongo. Dajjal wanamuita Masihi Dajjal Waislamu, ana jicho moja na ni mlongo, yani mlongo.
Na hakika
Anasema Muhammad na hakika,
Bwana wenu
na hakika Bwana wenu rabbukum, hakika Bwana wenu ambaye ni Allah Hana jicho moja.
hana jicho moja.
Maana yake Allah ana macho mawili na kuendelea, hana jicho moja.
Na kati ya macho yake,
Katikati ya macho ya Allah, katikati ya macho ya Allah nini?
na kati ya macho yake, pameandikwa neno kafiri.
Nini? Naona maneno haya. Wakristo, haleluya. Naomba mtulivu. Waislamu sikilizeni, nyinyi Waislamu kawaida hamuelewi chochote kwenye imani. Mnalishwa na hawa, na hawa ni waongo, haya msikitini hamsomewi. Sisi tunawaambia kwa upendo.
Mada ya leo Yesu sio Mungu, ndio mada aliyotoa, na ametoa maandiko yake mengi, sijaona anayosema Yesu sio Mungu. Mimi sijaliona hilo andiko, ila katoa tu Yesu kachoka, katoa kwa wana wa Israeli, si Yesu kafanyeje? Sasa nikawa nashangaa, kondo Yesu sio Mungu wa maana hiyo, na amesema Mungu hutambuliwa kwa sifa zake, manake Mungu ana sifa zake za kujua huyu ni Mungu. Tena akasema sita ni Mungu, anakuwa ni Mungu kweli. Akajisahau, anatuambia Allah na yeye ni Mungu. Sasa nikacheka sana. Sasa huyu kijana mimi bwana. Kwa hiyo Allah akijiita Mungu kwake sawa Mungu, ila kwa wengine anakuwa sio Mungu. Mimi nikashangaa, lakini Maulana haukupasa kupanda hapa na kufundisha kujua Yesu ni Mungu, wala haina haja sana, ungeenda kuuliza hawa 12:7 Ayubu. Sikiza.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini sasa waulize hao wanyama,
Lakini sasa nenda kauliza kama wanyama, mfano kitimoto, muulize nguruwe kuhusu Yesu Mungu inakuwaje? Mfuate tambuzi.
nao watakufundisha.
Nao watakufundisha Maulana ili mjue Yesu kuwa ni Mungu. Endelea.
Na nyuni wa angani
Hata nyuni wa angani nao watakwambia we Maulana wewe.
nao watakwambia. Au nena na nchi
Au zungumza na nchi nayo itakufundisha.
nayo itakufundisha. Na hao samaki wa baharini
Jamani, hata fishi naona baharini hao samaki hao ndio watakutangazia.
watakutangazia. Katika hawa
Jamani, katika wote hawa, katika wote hawa ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana wa Kristo?
wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana ulioyafanya haya?
Haleluya! Ni mkono wa Bwana. Huyo Bwana mwenyewe ni nani? Msomaji Yohana 3 Yohana, soma hiyo.
Nipo mwalimu. Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Anasema Yesu, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana
ndiyo mwanena vema, maana mimi Yesu ndivyo nilivyo.
ndivyo nilivyo.
Wa Kristo, haleluya. Sasa waulize, sio ufundishe hapa. Asa Maulana ametoa hoja zake nyingi, anasema eti hakuna nabii yoyote wa zamani aliyemtambua Yesu, akatoa Kutoka 6:2 kwamba Musa akaambiwa na Bwana, mimi ni Yehova, na ilitokea Ibrahimu na Isaka kama Mungu mwenye enzi, kwenye kujulikana kwa, akasema kwa Mungu amesema na Musa kama yeye ni Yehova, akasema eti Musa hakumtambua Yesu. Nikajiuliza, hivi ukweli ni mwalimu au anachekesha? Unasema Musa hakumjua Yesu. Musa, msomaji, mimi namuona Yesu mwenyewe.
Nipo
Injili ya Yohana sura ya 5:46. Msikia anasemaje Yesu mwenyewe kuhusu Musa, anasema nini?
nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: kwa maana
Kwa maana
kama mngelimwamini Musa, kama mngelimwamini Musa, mngeniamini na mimi.
mngemwamini Musa nyie, ndiyo na mimi, kwa maana yeye Musa alifanyaje?
Kwa sababu yeye Musa, kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu.
Anasema eti Musa hamjui Yesu. Jamani, hapa anatama kweli kweli eti mwalimu.
Kwa sababu yeye Musa, kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu.
Alifanyaje? Alifanyaje? Subiri kidogo. Habari gani? Amesema yeye ni Yehova kwa habari ya Musa. Msomaji 26:4 Isaya.
Nipo mwalimu. 26 26:4 Isaya.
4 Isaya. Ndiyo, huyo Yehova alisema na Musa, wewe hujamjua ni nani? Ndio Yesu mwenyewe. Wewe kufundisha mjue kama ndio Yesu mwenyewe Yehova. Soma hiyo.
Mtumaini Bwana,
Jamani, mtumaini Bwana.
mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana ni Yehova, mwamba wa milele.
Mtumaini Bwana siku zote. Maana Bwana Yehova ndiyo. Jamani, tunaambiwa kumbe huyu Yehova maana yake yeye ni mwamba. Maana yake mwamba ndiye Yehova. Tumwangalie huyu mwamba ambaye ni Yehova ni nani? Msomaji Wakorintho wa kwanza 10:4.
Nipo mwalimu. Wakorintho wa kwanza 10:4.
Tunaambiwa Yehova ni mwamba wa milele. Huyu mwamba Nani? Soma hiyo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Wote wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho.
Wote wote, ndio. Tumeambiwa mwamba ni Yehova, na tunaambiwa kwamba hawa ni wana wa Israeli hata kabla ya Yesu katika mwili, tunaambiwa wakaunywea mwamba wakati wa Musa. Endelea.
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule na mwamba ule na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Kwa maana ndio ndio ulikuwa nani? Ulikuwa nani? Nani? Maskini hajui Maulana, tabia Yehova hajulikani jamani. Kama wewe ujifunze, sio waanze kutamba tu ni mwalimu katika walimu. Unajua shida ya ndugu yangu Maulana iliyomsumbua ni moja tu, yaani shida yake ni kidogo kidogo, kwamba yeye kamtazama Yesu katika jinsi ya mwili. Maandiko cha kujua na kujuaje? Msomaji 12:62 Mathayo.
Ufafanuzi.
Sema ufafanuzi wake.
Anasema hivi, mwamba wa roho kwa Paulo, mwamba huo ni kielelezo cha Kristo ambaye yuko tangu milele
Ndio mwamba wa roho, ndio ni nini? Cha nani? Cha Kristo Yesu. Jamani, huyu Yesu Kristo yupo tangu milele, ndio
na alitenda kazi katika historia ya taifa la Israeli kabla
ndio. Yafanyeje? Yafanyeje?
ya kujifanya mtu.
Ndo shida Maulana hapo. Bala kufanya nini sasa na kumwangalia Yesu yule kachoka, abona Yesu amekula. Kwa sababu gani? Baada ya kujifanya mtu, lakini angalia historia yake ya mwanzo kabla ya kuja kwa jinsi ya mwili. Na shida yake hiyo, msomaji.
Kabla ya kujifanya mtu.
Ndio maana Yesu ndio ndio
Maana Yesu aliingia katika historia yetu alipotoa mwili, lakini hata kabla kuonekana kwake hapa duniani alikuwepo na kutenda kazi, na
ndio alifanyeje? Alikuwepo na kutenda kazi na vyote vifanyaje?
vyote viliumbwa kwa njia yake.
Kwa nini? Hajui Maulana maskini anatamba, hiyo sio bongo. Wakristo haleluya. Wakorintho kwanza 14 wanasema hawajui ni ngapi? 14 na ufafanuzi wake. Shafiki shafahamu alikuwa hajui. Shafi ananiambia ngapi, namuelekeza 14 Wakorintho wa kwanza. Wakristo haleluya. Kwa shida yake nyingine ni ipi? Kabla kuja kwenye sifa zake sasa 12:62 Mathayo. Soma kwanza hiyo.
14
12:62 Mathayo.
Naye mtu yoyote atakayenena juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Anafanyaje? Hiyo ni Mathayo 12:62, ufafanuzi wake, shuka ufafanuzi wake sasa, ufafanuzi.
Mtu
Mtu
aweza kusamehewa kufuru lake
kama Maulana vile, wewe ukasamehewa, usijali utasamehewa tu Maulana. Ehe.
juu ya Yesu, kwa sababu huenda hawakuweza kutambua wazi ya kuwa Yesu, ya kuwa Yesu, ya kuwa Yesu ni Mungu.
Juu ya Yesu kwa sababu huenda Maulana kwamba nani ni nani ni nani ni nani, hakutambua Maulana, utasamehewa maana hakujua. Kwa sababu gani?
Kwa vile
Alifanyeje?
Yesu aonyesha hali zake nyonge za ubinadamu.
Alifanyeje? Za nini? Ndio anaanza Yesu kala sio Mungu. Yesu kachoka. Kwa sababu gani? Anaangalia hali ile ya kibinadamu. Lakini Maulana, labda tupe faida tu moja uweze kujua. Msomaji wa Filipi 2:5-6.
Nipo
Alafu sasa ningeweza kumfundisha. Amesema Mungu tunamjua kwa sifa zake. Sasa hii bonge ya point Maulana. Soma hiyo.
iwe ndani ya hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, na hakuona kuwa sawa na Mungu kwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya hana utukufu,
Ndio. Ambaye ndio bali ndio. Subiri, tunaambiwa kwamba Yesu Kristo alijifanya kwamba hana utukufu. Ndio tendo hilo ambalo Waislamu mpaka leo wanaliangalia. Baada ya Yesu kujitoa kwamba hana utukufu, wanamwangalia, mbona Mungu kapigwa? Maana yake haiwezekani. Kwa sababu gani? Alijifanya kwamba hana utukufu. Endelea.
akatoa namna ya binadamu.
Hasa akatoa namna, akachukua mfano wa mwanadamu. Endelea.
Akatoa namna ya binadamu.
Ndio.
Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Alifanyaje? Akawa nini? Naam. Ufanuzi wake. Ndio. Ufanuzi wake msomaji.
Kitu cha kushikamana nacho,
Jamani, zingatieni kauli hii Waislamu na Wakristo, kitu
cha kushikamana nacho, si kwamba Kristo,
ndio. Jamani, si kwamba huyu Kristo Yesu, si kwamba Kristo jamaa, haimaanishi kwamba Yesu kuvaa bila kibinadamu
si kwamba Kristo kwa kuutoa ubinadamu Aliupoteza Mungu wake.
Jamani, Mungu haukupotea, bali Yesu alifanyeje?
Aliuficha Mungu wake.
Katika nini?
Aliuficha Mungu wake.
Katika nini?
Katika utu.
Katika umbile la kibinadamu.
Katika utu.
Ndio.
Hata wengi.
Hata wengi.
Hata wengi.
Hata wengi.
Hawakumtia maanani.
Kama nani?
Kama Yesu.
Ni nani?
Ni Mungu.
Ndio shida Maulana hiyo wa Kristo, haleluya. Kama anaangalia alificha uungu wake, sasa yeye anaangalia ule mwili, ule mwili. Lakini Maulana, hata Allah mwenyewe kwenye Qur'ani anajua kwamba Yesu ni Mungu. Leo nitakufundisha utaelewa. Narudia tena. Narudia tena. Hata Allah ndani ya Qur'ani anatambua kwamba Yesu ni Mungu. Mwenyekiti, msemaji, amesema ya kwamba Mwenyezi Mungu tunamjua kwa sifa. Manake Mungu ajulikana kwa sifa. Manake sifa zinampa Mungu. Msomaji, Nianze na Qur'ani kwanza.
Nipo mwalimu.
Nimuulize Allah, unasemaje kuhusu Yesu? Sifa za Mungu anazo au hana? Qur'ani 58:7. Soma kwanza hiyo.
Qur'ani 58:7.
Ndio.
Nitasoma kitabu hiki kama kilivyoandikwa. 58:7.
Ndio.
Inasema hivi.
Nasemaje?
Je, uoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini?
Je, ndio na nini Subiri. Wanaamini Waislamu kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, anayezungumza mle ni Allah ndani ya Qur'ani. Anasema Allah, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua? Sio ninajua, ana endelea.
Huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini?
Ndio.
Haupatikani mnong'ono wa watu watatu yeye huwa ni wanne wao.
ila ndio Hasemi ila mimi, anasema ila yeye Mwenyezi Mungu anakuwa ni wanne, wakiwa watatu yeye anakuwa wanne. Endelea.
Wala wanne wao,
wala wakiwa wanne, ndio, sio mimi, ila yeye ni watano wao.
wala wanne wao, ila yeye
Endelea.
Inaishia hapo.
Subiri. Kwa sema Allah, sifa ya Mungu pakiwa na wawili yeye ni watatu, pakiwa na watatu yeye ni wanne. Anasema yeye, hasemi mimi. Je, muhusika mwenyewe anasemaje? Anasema yeye au mimi? 18:20 Mathayo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo, ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake, kitabu chenye pumzi ya Mungu, yani Biblia.
ndio, ndio, Nasemaje?
Kwa kuwa
walipo wawili au watatu ndio,
wawili watatu wamekusanyika, kwa jina langu, na mimi
nani? Na mimi Yesu
nipo katikati yao.
Wa Kristo, haleluya. Allah akasema sifa ya Mungu pakiwa na wawili yeye, sio mimi, yeye watatu. Anasema Yesu, jamani msisumbuke, huyo mwenye sifa hiyo ni mimi. Pakiwa na wawili au watatu, mimi nakuwa ni wanne wao. Ndio anasema anajua Yesu Mungu, ila nyinyi hamjui. Wala hajaishia hapo Allah. Akaendelea akasemaje? Msomaji, Qur'ani 17:25, Sura Bani Israili, sura wana wa Israeli.
Nipo mwalimu.
Soma.
Inasema hivi. Inasema Mola wenu,
ndio, jamani sikilizeni, Mola wenu ndio
anajua sana yaliyo nyoyoni mwenu.
Wewe msomaji, sio ninajua.
Mola wenu Mola wenu Anajua sana Yaliyo nyoyoni mwenu.
ndio, afanyeje? yaliyo nini? Subiri jamaa, hii ni sifa ya Mungu ndani ya Qur'ani, kwamba sifa ya Mungu manake Mola wenu anayajua yaliyo katika nyoyo zenu. Mwenye sifa kujua manake huyo ni Mungu. Asiyejua mambo hayo manake hana sifa ya Mungu. Anasema Mola wenu anajua yaliyomo katika nyoyo zenu. Huyo mwenye kujua ni nani? Msomaji, Yohana 2:24.
Nipo mwalimu. Lakini Yesu hakujiminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote,
Lakini Yesu ndio, Yesu aliwajua wote,
na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu.
Jamani, Hakuwa na haja ya mtu
kushuhudia habari za mwanadamu.
Kwa sababu gani?
Kwa maana yeye mwenyewe,
Maana mwenyewe Yesu,
kwa maana yeye mwenyewe aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
mwenyewe Yesu yaliyo wapi? Wa Kristo, haleluya. Jamani, yani Qur'ani ni kama ubao. Unafika sehemu naambiwa hospitali ni kule. Wewe usikae kwenye kibao pale, sio hospitali. Umeandikiwa hospitali ni kule, maana yake fuata kile kibao. Anakuambia Allah Mola wenu, sio ninajua, anajua. Tunakuta Yesu anasema huyo Mola anayejua ni mie. Sasa ukija wewe Maulana ndio tuambie, je, hiyo sifa ni ya Mungu kweli au sio ya Mungu? Yeye sasa Mungu. Mbona tu mwili 24 msomaji sasa Qur'an.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Mwenyezi Mungu Jamani, hii ni kauli ya Allah, anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Maana yake hii ni sifa ambayo ni sifa ya Mungu, kwamba huyu Mwenyezi Mungu jamani, sifa yake yeye ni nuru ya mbingu na ardhi. Na sifa ya Mungu tumwangalie mwenye sifa hiyo ni nani? Yohana 8:12.
Ai, basi Yesu akawaambia, Akasema, Mimi, mimi ndimi nuru.
Yesu akawaambiaje? Akasemaje? Jamani, mimi Yesu, mimi Yesu Subiri, hasemi yeye, anasema mimi. Ehe.
Mimi, mimi, ndimi nuru Ya ulimwengu.
Mimi Yesu, mimi Yesu ya nini? Wa Kristo, haleluya. Nikasema Qur'ani inatambua sifa za uungu kwamba ni za Yesu, anatumia yeye, hatumii neno mimi.
Mika
Mika 1:2. Ndio
inasema hivi, sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Jamani, hii tangazo ambalo linatolewa zamani za Nabii Mika kabla ya Yesu kuja kwa jinsi ya mwili, anasema sikilizeni enyi na kabila zote. Ndio
Sikilizeni e dunia,
dunia sikilizeni, ndio na vyote vilivyomo.
na vyote vilivyomo, Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu.
Ndio yeye Bwana Ndio kwa maana angalieni, Jamani, Bwana anakuja maanake mahali pake kule mbinguni, anataka kuendelea naye
Yeye Bwana, kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja. akitoka mahala pake, naye atashuka,
naye Bwana atashuka. Ndio atashuka
atashuka, na kupakanyaga mahala pa dunia palipoinuka.
Amefanyaje? Subiri sasa, Bwana shuka aje hapa duniani apakanyage. Je, akanyage bila kuwa na miguu? Au Bwana ashuke na mabawa kama malaika au hewani hewani? Haiwezekani. Maanake lazima Bwana aje akiwa na miguu ili akanyage katika ardhi hii. Wa Kristo, haleluya. Kwa kuwa Mungu wa Islamu hana uwezo wowote, yani hana uwezo wa kubadili hata kama malaika, hana uwezo huo. Yani ameganda tu kama sanamu vile, halina uwezo kwamba libadilikeje, halina uwezo huo. Lakini Mungu wa kweli uwezo huo anao, maana yeye hashindwi na jambo lolote. Kama ikiwa Jibrili aliweza kuvaa umbile la mwanadamu kumwendea Mariamu, iweje Mungu ashindwe kuvaa umbile la mwanadamu? Iweje? Maanake Jibrili ana uwezo kuliko Allah. Basi vile Jibrili mwache Allah. Wa Kristo, haleluya. Tangazo la Mika ujio wa Bwana. Huyo Bwana akija tutamjuaje? Tukaambiwa na Isaya 5:4 Isaya. Soma hiyo.
Waambie walio na moyo wa hofu jipeni moyo.
kwamba Jamani, mlio na moyo wa hofu jipeni moyo, ndio msiogope.
msiogope, Tazama Mungu wenu.
Jamani, tazama Mungu wenu anakuja na kisasi Mungu wenu, ndio
anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Ehe.
Ndipo macho ya vipofu,
Subiri jamani, akishuka huyo Mungu sasa kuja kuwaokoa, macho ya vipofu yafanyaje?
Yatafumbuliwa.
Jamani, mkiona kipofu kafunguliwa macho, mjue Mungu amekuja. Ehe.
Na masikio ya viziwi,
Jamani, mkiona kiziwi kafunguliwa, ujue Mungu amekuja. Ehe.
Yatazibuliwa.
Yatazibuliwa, ndio.
Ndipo mtu aliye kilema,
Jamani, mtu aliye kilema la kilema, endelea.
atarukaruka kama kulungu, Na ulimi wake aliye bubu Utaimba.
utafanyaje? Subiri jamani, hiyo ni ishara ya kwamba ujio wa Mungu ndio wenyewe. Jamani, mkiona mambo hayo, kiwete katembea, kiziwi kasikia, kipofu kaona, bubu kasema, mjue tayari Mungu aliwahi kushuka, tayari kaishashuka. Alipokuja Yesu, kuna watu wakumuelewa, wakasema hivi kweli Yesu ni Mungu yule Ikaje 7:18 Mathayo, Luka.
Wanafunzi wa Yohana wakamleta habari za hayo yote.
Ndiyo.
Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye
Ndipo ikawaje? Ndiyo. Ndiyo. Sasa Yohana anamuuliza, hebu kamuulizeni Yesu, hivi huyu Yesu ndiye yule Mungu tuliambiwa anakuja au
au tumtazamie mwingine?
kuna Mungu mwingine anakuja baada ya kuonekana sio huyu? Hivi kweli ndio wewe au kuna mwingine? Kwa sababu gani? Alijua akija Mungu viziwi watasikia, vipofu wataona, vilema wanatembea. Ndio wewe au tumgoje mwingine? Ndio
Nao walipofika kwake walisema,
walisemaje?
Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Akisema
Na saa ile ile,
Sasa yeye akasema subirini, sitaki niwajibu, kwani hamkusoma kule? Akishuka Mungu wanatembea viwete, viziwi watasikia, wataona. Sasa subiri kidogo tu niwaonyeshe, ndio mtajua mimi ndiye au kuna mwingine.
Na saa ile ile aliwaponya wengi wenye magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
Na saa ile ile ndiyo na misiba ndiyo. Endelea.
Ndipo
Ndipo
alipojibu akawaambia, nendeni, nendeni, nendeni mkamueleze Yohana, mkamueleze Yohana haya mliyoyaona na kuyasikia.
ndiyo. Akaambiaje? Nendeni yote. Ndiyo. Kafanyaje? Maliza.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikio yanafunguliwa habari njema.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami.
Ndiyo. Wakristo, haleluya. Akatoa jamani jibu. Mnajibu kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Akatoa jibu. Alafu Maulana amesema hivi, ukija Maulana amesema kwamba ili Mungu awe Mungu mpaka lazima akajitangaze kwa watu yeye ni Mungu. Ndio niambie, ni siku gani Allah Mungu wenu amewatokea wale maswahaba wa Muhammad, jamani, mimi ndiye Mungu? Uje niambie kwa andiko gani? Umesema kwamba sifa ya Mungu ni lazima ajitangaze yeye kwa imani watu, mimi ndiye Mungu. Ndio tuambie wewe sasa, ni aya, subiri kidogo, ni aya gani Allah alikwenda kusema na watu, jamani, mimi Allah ndiye Mungu wenu na huyu Muhammad ndiye mtume wangu?
59.
Na ukitoa andiko kama hilo, acha kuhubiri Wakristo, haleluya. Umeongea mwenyewe, ndio sifa ya Mungu wako wewe, ili awe Mungu kweli mpaka mwenyewe azungumze na watu. Tuambia leo lini Allah kaongea na watu wakati Qur'ani nzima imepitia kwenye mdomo wa Muhammad ambaye ni mtu? Hebu tuambie leo Muhammad Allah alikuwa anaongea na watu, tutakuelewa. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hata baada ya kuja Mungu jinsi ya mwili, msomaji soma hiyo.
Inasema hivi, basi Mwenyezi Mungu,
Jamani, sifa nyingine anasema basi Mwenyezi Mungu.
basi Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Soma.
basi Mwenyezi Mungu akaonyesha Isaya Vezea.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupigiani mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na roho asiyohusika na bwana mmoja tu.
Ndiyo. Ndiyo. Wehe. Na nani? Ndiyo. Na mmoja. Ndiyo.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je?
Alhamdulillah.
Jamani, Allah anasema alhamdulillah, yani Allah anamshukuru Mungu wake.
Lakini wengi wao hawajui.
Lakini wengi wao hawajui.
Basi basi basi, shughulika, shughulika na Bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Basi basi shughulika shughulika na huyo wa Kristo. Haleluya. Tunaambiwa na Allah, shughulika na Bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Huyu Bwana ni nani? Msomaji, rudia Yohana.
Nipo.
Twende tu Yohana, irudie.
Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ndiyo. Mwanena vema. Maana jamani, Waislamu njoni kwa Yesu kwambia Allah, huyo ndio Bwana wenu mmoja tu Mungu. Mwacheni huyo. Msomaji, Yohana 1:14 ufafanuzi wake, nataka kuisahau hiyo.
Nipo mwalimu.
Nzuri sana hiyo.
Yohana
1:14 na ufafanuzi wake. Hiyo hadithi yake.
nitaisoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake.
Soma hiyo. Jamani, Maulana kija Maulana hapa.
Kitabu cha
Subiri kidogo msomaji. Maulana hoja yake yote anazungumzia habari za Yesu, Anauangalia ule mwili, hata kija hapa Yesu kala, anauangalia mwili. Soma hiyo.
Ufafanuzi wake moja kwa moja.
Anza aya kwanza.
Yohana 1:14.
14 ndio.
Inasema hivi. Naye neno alifanyika mwili.
Naye neno Subiri, subiri. Kwamba huyu neno alikuwa ni Mungu, tunaambiwa neno akafanyika mwili. Kwa maana gani? Ufafanuzi wake msomaji.
Inasema hivi.
Ndio.
Hapa
Hapa. Ndio.
Una maana ya mtu na hali yake dhaifu na mwenye kufa.
Ndio. Endelea.
Katika kujifanya neno.
Jamani, katika kujifanya neno.
Katika kujifanya neno la Mungu kuwa mtu.
Ndio.
Mungu anaanzisha uwepo wake.
Jamani, Mungu anaanzisha uwepo wake wa pekee Ndio.
wa pekee katika Agano la Kale. Mungu alikaa Kwa namna isiyoonekana.
nini? Subiri jamani, zamani kwa maana kama isiweze kuonekana, kwa maana hakuna aliyemwona Mungu katika, kwa sababu Mungu ni roho.
Na ya kuto kumkaribia.
Ndio.
Hemani au hekaluni.
Ndio.
Mungu
Subiri kidogo, wanashangilia. Sasa Mungu
alikuwapo kwa namna ya kiroho,
ndio kwa namna ya kiroho zamani, Torati.
katika Torati. Katika Torati.
Ndio.
Katika kujifanya mtu. Mungu
Mungu
yuko binafsi.
Ndio.
Na watu Na watu Waweza kumgusa.
wafanyaje? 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 Wakristo, haleluya. Hawashangilii tena. Jamani, zamani katika Agano la Kale, maana yake Mungu katika roho, maana yake sikuweza kumuona. Agano Jipya amekuja kwa jinsi ya mwili, watu wakamuona. Msomaji kivipi msomaji? Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
Ndio. Nani huyo?
Na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
Nani huyo?
Na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
Nani?
Mungu mkuu.
Nani?
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nani? Wa Kristo, haleluya. Unajiuliza ndugu yangu, Soma na hiyo.
Rumi 9:5. Rumi 9:5.
Ndio.
Ambao mababu ni wao.
Ndio.
Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndio.
Ndiye aliyejua mambo yote.
Nani huyo?
Ndiye aliyejua mambo yote.
Maliza.
Mungu.
Ndio.
Mungu.
Maliza.
Mwenye kuhimidiwa.
Nini?
Milele. Milele.
Nini?
Amina.
Wa Kristo, haleluya. Jamani, Yesu Kristo manake ni Mungu tunayemhimidi milele. Amen. Nimetoa sifa za Mungu ndani ya Qur'an. Nimeona hapa njoo jamani, sifa hizi sio za Mungu, asiwe Mungu Yesu. Nimetoa sifa karibu 5 kwamba Allah anasema jamani, kwa sifa hizi Yesu anastahili kuitwa Mungu. Kwa kijana jamani, kwa mujibu wa andiko hili hapa Allah alikosea, hii sifa sio ya Mungu, ili Yesu asiwe Mungu. Haleluya.
Amen.